Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Gaidi Mwenye Moyo Wangu. Katika sehemu ya pili tulikuwa tumeishia pale ambapo bibi Madam Sue alikuwa amempatia Bwana Fredi pesa 200,000, baadaye akamuongezea 100,000 akisema anjo, ni vile tu sitaki kukuuzi siku hizo mnanisaidia sana. Bibi alifungua pochi yake na kumuongezea laki nyingine. Na nakuombea uliwe zote maana hujiongezi kwenye maisha ya wewe. Za asubuhi President, alisalimia Aisani upande mwingine. Usinisemeshe tena, usiniangalie, usiseme kwamba nimesahau kwamba jana umenichungulia wewe. Aisani aliona kabisa hapa nafsi bado imeamka nayo na sio Brenda kama alivyokuwa amekwishaminishwa. Tafadhali muda umeenda, twende ofisini. Ofisi gani? Namsubiria Uncle Fred hapa, kuna para tunaenda. Uncle Fred naye alikuja. Haya, twendeni sasa. Dereva, twende kasino. Brenda alijifungulia mlango na kuzama ndani kisha akafuata Uncle Fred. Kilichoendelea msikilizaji, basi ungana nami katika sehemu hii hapa ya tatu nipate kujuza nini kilijiri. Dada Saruma Rashid Ramadhani ndo mtunzi wa simulizi yetu Gaidi Mwenye Moyo Wangu. Director kutoka Simulizi Mix ndo ambaye niko nyuma ya mic kusimulia simulizi yetu. Unakuwa unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix hapa, WhatsApp 0677 062 012. Tuna pamoja kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi Gaidi Mwenye Moyo Wangu. Aisha alibaki akiwa anashangaa. Baba, hutaki kazi au? Twende kasino pumbavu zako. Alichekelea na Isani hakuwa na budi bali kuwasha gari kwenda kasino kama alivyokuwa ametakiwa. Walifika na shughuli ilikuwa ni moja tu, kucheza tu kamari huku akiliwaliwa kila saa yani. Brenda alipiga kelele baada ya kuliwa tena. Uncle Freddy, hamna hela zimeisha, alijibu Uncle Freddy akimuonyeshea mkononi hata kete zimeisha. Aisee, twendeni, aliomba Aisani. Twende wapi? Akauliza Brenda akivuta pochi yake. Na uende na nani? Akamalizia Uncle Freddy ambaye alifurahia kucheza siku hiyo. Alitoa kitabu cha cheki na kuandika milioni 100 kisha akampatia Aisani. Katoa hela na ulete hapa. Jamani, tuendelee kucheza hapa, kijana wangu ameenda benki. Ah, usijali, hapa pia tunapokea cheki, alijibiwa na mhudumu. Brenda alimnyang'anya Aisani ile cheki na kumpatia mhudumu. Mama, unaweka milioni 100 kweli? Milioni 100? Akauliza Uncle Fred na kuvuta ile cheki. Wewe, unataka Madam Sue anizike nikiwa hai sio? Na hizi ni hela zangu natumia. Alimnyang'anya Uncle Fred na kumpatia mhudumu tena ile cheki. Nifuate huku. Aliombwa afuatwe na Aisani alimtizama tu Uncle Fred. Usinitizame mimi. Sikujua kama yuko serious hivi. Baada ya nusu saa walirudi wakiwa na mabegi ya hela. Aya, Uncle Fred, njoo tuendelee hapa. Waiter, lete pombe, gari la benki limeanguka hapa leo. Brenda na Uncle Fred walicheza na kucheza, kila walivyokuwa wanazidi kucheza ndivyo walikuwa wanazidi kuliwa. Hatimaye milioni 100 yote iliisha na yalikuwa yameshafika majira ya saa 9 alasiri. Uncle, twende. Fred sasa ndo alianza kuomba kuondoka kwani Brenda alikuwa ametoa cheki nyingine ya milioni 100. Hapana, mpaka nirudishe hela zangu, alijibu Brenda kwa kujiamini kabisa yani. Uncle, subiri uone namna nitakavyorudisha pesa zangu hapa. We shika kalete hela pale nipeleke pale nipewe kete. Mhudumu alipokea tena cheki nyingine. Brenda, unajua unafanya upumbavu? Akauliza Aisan akiwa anataka kumzuia asiendelee kucheza. Kaa mbali wewe, kuona mwili wangu sio kigezo cha wewe kuanza kunipangia maisha, alafu nikimaliza tu hapa nadhani twende tukalale pamoja leo au unasemaje? Akauliza Brenda na kutaka kumbusu Aisan aliyekuwa amerudi nyuma na kumwachia. Oh shit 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 shit. Uncle Freddy alikuwa ni mtaalamu kwa mkataza toe pesa, ila zilipokuja ndo alikuwa ni kijumbe wa kucheza tena akiwa anajikatia zake yani. Mchezo ukaendelea na ilipofika majira ya saa 1 usiku Brenda alibakiwa na kiasi cha shilingi 300,000 tu kati ya zaidi ya milioni 200 alizokuwa amezitoa. Vipi, unaogopa kucheza au pesa zimeisha? Aliulizwa na mpinzani wake. Brenda alifungua tena pochi yake na kutoa cheki ile safari Aisha akamnyang'anya. I say, hautaendelea kufanya ujinga tena hapa. Leta pochi yangu wewe mwenda wazimu. Brenda, nimesema kwamba inatosha, hautaendelea. Brenda, nimesema inatosha, hautaendelea. Mwenye mwili wake akija hapa na kukuta hichi atanilalamikia sana mimi na sio wewe. Mnyang'anyeni pochi yangu. Mtu asiniguse hapa, alijibu Aisha, na watu walivyokuwa wamemtizama tu walimuona kabisa amekaa na sura fulani hivi ya usinichokoze. Yaani kama sitashinda ni kwamba sitaenda nyumbani, alijibu Brenda na kuvuta heleni zake kisha kama ameweka mezani. Alitoa sana cheni na pete pia. Tuendelee. Alicheza na akaliwa tena. Vipi, una kingine cha kuweka rehani? Aliulizwa. Brenda alivua viatu vyake na kuviweka. Ah, we Brenda, hata mimi sijawahi kabisa kufikiaga hatua kama hii. Brenda, Madam Sue atanizika eti nikiwa na hema eti. Uncle Freddy sasa alikuwa ameanza kujuta kumleta pale. Raha yote ya kucheza kamari iliisha na ilibaki kusikitika tu, akisikitika nafsi yake. Una kingine cha kuweka? Akaulizwa Brenda aliyekuwa amebaki kihema tu. Ndio, naweza kujiweka hata mimi mwenyewe kwa usiku mmoja. We wazimu.
Aliita Aisan na kwenda kumuinua. Niache. Tucheze, ukinishinda unaenda kulala na mimi. Hapana, hiyo hata mimi nimeikataa kabisa, hapana, alisisitiza Uncle Fred. Aisee, mnahitaji mtolewe nje au? Mteja yuko tayari kucheza, nyie hamtaki, mnamaanisha nini? Mkiona hamwezani, tokeni nje. Uncle Fred na Isan walitaka kutolewa nje. Niacheni nicheze badala yake mimi. Aisan alienda kumuinua Brenda kisha yeye amekaa pale. Karata ziligawanywa pale na Aisan akaibuka mshindi kisha akapewa pesa ambazo zilifungwa upande wa pili. Wow. Cheza tena, cheza tena. Walizidi kucheza hadi kafika saa 3 usiku. Aisan aliweka milioni 100 aliyokuwa amewini yote ndani. Tucheze michezo mikubwa mikubwa bwana. Huna milioni 100, sogea pembeni. Watu watatu walisogea na kubaki wawili tu wakifunga pesa zote hizo. Mkuu muda huu ilishaenda bilioni 1 na kama ataendelea kucheza atatufilisi huyo. Tumieni triki kupata pesa, acheni ujinga nyie. Muite yule mchezaji wetu maarufu. Ndio anaingia huyo hapa. Alienda kupokelewa jamaa mmoja hivi. Aisee, meza pale na washamba watatu wana hela za kutosha kabisa. Ukifanikiwa kurudisha fedha zote milioni 100 ni ya kwako. Milioni 100? Hapana, msitaki kunichezea, kiasi nitakachoingiza pale mtanipatia 20%. Nenda 15%. Hapana, fanya 17. Na nipeni kete za milioni 500. Tunakupa za bilioni 2 kwa sababu tayari pale ana zaidi ya bilioni 1 pale tayari. Okay. Halo, hapa ndo kuna meza ya matajiri, nimeambiwa nina bilioni 2 cash hapa, tunaweza kubadilisha mchezo wa karata. Aisani akamtizama na kutabasamu. Ukitaka kubadilisha utaweka pesa ndefu kwa kuwa una bilioni 1 na mimi naweka bilioni 1 kitu cheze mchezo unaotaka wewe. Wewe Aisani, hebu tuondokeni jamani, mbona sasa tumesharudisha hela zetu jamani? Aliomba Uncle Fred. Sawa, alijibiwa Aisani hivyo. Aisani, una uhakika utashinda? Akauliza Brenda akiwa anamshika bega. Daisi zikaletwa pale na wote wakazikagua wakiwa wamefunga pesa ndefu, huku watu wakiwa wanazunguka meza ili kusubiria nani atakuwa mshindi. Kibobo kilitikiswa ipasavyo kisha kikawekwa mezani. Kabla mkamaria hajatoa mkono wake, Aisan aliushika na kuutikisa pale pale mezani. Kisha akarudi nyuma na kumuuliza, utaanza wewe au nianze mimi? Ni 9, alijibu kwa kujiamini. 11, akajibu Aisan na kufungua, ilikuwa ni 11 aliyokuwa amesema yeye. Nafunga bilioni 2, funga bilioni 1 kwa alafu weka mchezo tunaotaka. Twende mshale. Alijibu na kufunga bilioni 1 ilikuwa imebakia. Mungu wangu, bilioni 2 yote imeishia hapo hapo yani. Uncle Fred ndiye ambaye hakuacha kuongea kwa kila hatua yani. Utaanza au nianze? Aliulizwa Aisan. Anza wewe, alijibu Aisan, na mshale ulikamatwa na mwenzie kisha kaanza kulenga. Wow. Ikapigwa makofi baada ya kugonga mstari wa 10. Alirusha wa pili ilikuwa ni 10 tena, akarusha wa tatu ilikuwa ni 10 tena, na kwa mara nyingine hivyo akawa amescore 30 zote mwenyewe tu yani. Naweza kwenda kuchukua fedha zangu? Hapana, mbona haraka hivyo na nani kasema kwamba fedha zako ikiwa bado mimi sijacheza? Aliuliza sana na kumtizama kisha akamerusha mishale yote mitatu iliyokuwa imekwenda kutua katika namba 10 tofauti, na yeye alikuwa amegonga ndani tu ya eneo la namba 10. Then who is the winner? Alimuuliza na kuwageukia wengine. Mwingine anataka kucheza kamari ya bilioni 3 kwa bilioni 1. Hamna. Then ilikuwa ni furaha kujuana na nyie. Manager alitoa account number na kumwambia hizo kesho ziwe kwenye account hiyo hapo. Natumaini fedha zangu zitakuwa salama kwenu. Akamshika Brenda mkono na kuondoka naye huku Uncle Freddy akijisifia kweli kweli. Ah, kijana wangu huyo, yote anayocheza na sisi jamani. Alimcheka bosi wa kasino ile na kuondoka. Alifungua mlango wa gari na kumsukumiza Brenda ndani ya gari kisha akamtupia na pochi yake na kuzunguka gari akienda upande wa dereva. Nilijua tunaweza kukutumia wewe ili kufilisi ili kasino la mamangu na kimada wake. Maneno hayo alikuwa amesema Brenda na kutabasamu. Uncle Freddy alizama ndani ya gari akiwa anasherehekea. Uncle Freddy aliita Brenda akijifanya amelewa. Ehe. Kalewa tayari. Yaani glasi moja tu chali, alizungumza Uncle Freddy. Wakati wakiwa wanacheza kamali walizima simu zao wote kutoka asubuhi na mpaka usiku ule, hakuna ambaye alikuwa amekumbuka kuziwasha. Kituo kizima cha polisi kilihamia nyumbani kwa Modista Mister hadi ofisini wakawa wanamtafuta Brenda. Baada ya Madam Sue kupiga simu polisi na kusema mjukuu wake amepotea toka atoke nyumbani hajafika kazini na nyumbani hayupo, huku simu yake ikiwa haipatikaniki pamoja na aliyokuwa amekwenda nao. Aisan alikuwa anawarudisha nyumbani na alikuwa ni majira ya saa 6 usiku. Aliona patrol nyingi za askari njiani huku fujo la Brenda likiwa ni jingi na Uncle Freddy akijaribu kulituliza. Walipomuona Aisan walitana na kutizama gari. Afisa Tilia, tumewapata. Tilia alipewa habari hizo. Wamepatikana?
Wapo hai au wamekufa? Akauliza Madam Sue. Wako hai, alijibiwa na simu upande wa pili. Madam Sue alipatwa na kizunguzungu hadi kushindwa kabisa kusimama vizuri. Eka pumzika kidogo. Wenga alimketisha na baada ya dakika 10 tu wakawa wamesikia miungurumo ya magari nje. Hao alizua Suzana kutoka wa mwanzo kwani alikuwa karibu na mlango kabisa. Alishuka Aisan kisha akafuatia Fred alianza kumvuta Brenda. Hebu shuka bwana, tumefika. I say, Fred alipokelewa na fimbo moja ya mgongo hiyo kutoka kwa Madam Sue kisha akafuatiwa Brenda aliyokuwa amevutwa na kuanza kuchezea fimbo kutoka kwa bibi yake zisizokuwa na idadi mwilini mwake, na alikuwa amempiga bila kukagua anampigia wapi. Bibi natosha, Ofisa Tilia alienda na kumnyang'anya ile fimbo. Inatosha bibi, utamuumiza alafu mwenyewe kalewa huyo. Hatari. Mchenzi sana huyu mtoto, alijibu Madam Sue akiwa anafuta machozi yake. Amenionyesha mambo ya ajabu sana kuanzia jana usiku. Mimi silali kwa ajili yake, nahangaika huku na kule na uzee huu mpaka nitakuja kufia kwenye machaka huko. Yeye kazi yake ni kulewa tu na kunifanyia mazingaombwe mimi huku ndani jamani. Eh? Sasa unanipigia nini wewe? Akauliza Brenda. Kizee mamako mbwa wewe. Tena usinisemeshe, nitakuweka mateke hapa mpaka ujue kwa nini mimi naitwa Madam Sue. Aya, njoni wewe sasa, alijibu Brenda na kujilaza chini kisha akaanza kugaragara kama mwenda wazimu. Wenga alijizuia kucheka na kusema, ah, hii nafsi kiboko. Siku Brenda akija kurudi kwenye mwili wake aisee, hata amini kama ni yeye. Niacheni muoneshe huyu mwenda wazimu, niacheni. Madam Sue alifurukuta na alipokuwa ametoka kwa Tilia alikumbana na Aisha mbele aliyemzuia. Madam, unajua kabisa huyu sio Brenda, usimuumize. Aisha na yeye alikumbana na kibao. Washenzi nyinyi wote. Mbebe mpeleke chumbani kwake huko. Ndio madam, alijibu Aisha na kwenda kumuinua Brenda aliyekuwa kigaragara chini. Aliinuliwa na Aisan kisha akabebwa na kutolewa pale. Tilia alizidi kushangaa. Mbona Brenda hakuwahi kulewaga ijalisha amekunywa kiasi gani? Hajawahi kabisa kufanya hivi vituko. Simu ya Suzan iliita na alipiga piga jicho kutizama kama kuna mtu ambaye alikuwa amemwekea umakini. Alipogundua hamna anayemtizama alijisogeza pembeni. Una shida gani? Una shida gani wewe? Tumefilisika. Ndio kuongea nini hivyo? Ile kasino yetu tuliyokuwa tumeweka share na Mr. Y, huyo mtoto wako mwenda wazimu, mjomba wake na bodyguard wake wameenda kucheza leo na kukomba bilioni 4 kasoro. Unanitania bana. Yaani kasino lenyewe ndo limeshafika mtaji wa bilioni 5 mwaka huu. Sasa hizo bilioni 4 zitoke wapi sasa? Endelea kuona kama nakutania, ila bilioni 4 in short kasino hatuko nalo tena. Alijibu Sajadi na kukata simu. Hiyo ni nini? Bilioni 4 hapa haiwezekani bwana. Ngoja nikamuulize Fred. Aisan alikwenda kumweka Brenda kitandani na Brenda aling'ang'ania shingo yake. Alimtazama Brenda alikuwa anamchekea kisha akaanza kumsogelea akitaka kumbusu tena. Aisan alitoa mikono yake na kuinuka akijitoa kutoka kwake. Hivi huwezi kujiheshimu wewe sio? Najua unataka, wacha nikwambie unachotaka na mimi nataka pia. Brenda alianza kuvua nguo yake ya juu na bibi yake alimkuta. Huna adabu wewe. Alimweka fimbo ya kichwani na Brenda akajizimisha pale. Brenda, Brenda, aliita Madam Sue. Amefanyaje? Alimuuliza Aisan akianza kupatwa na wasiwasi kidogo. Aisan alimpima pumzi zake. Yuko sawa, labda kazima tu kidogo. Brenda alifumbua macho yake na sasa alijifanya karudi kuwa ni Brenda halisi. Aisan alikutana na kibao kisha kasukumwa. Unafanya nini chumbani kwangu? Alimuuliza huku akiwa anavuta shuka na kujifunika juu. Karudi sasa mjukuu wako hapo, alijibu Aisan na kuondoka zake akiwaacha. He, nakwambia ile ameweka tu hivi anataka kutoa, Aisan akamshika mkono alafu akatikisa shwa shwa, yani kisha akamwachia. Akamuuliza, utaanza wewe nianze mimi? Sikajiamini bwana. Aise akasema 9, we kumbe ni 11. Tukapiga bilioni ya kwanza. Tukamia kwenye chale. Wewe wa Makonde wakasubiri huyu jamaa anatizama mtu alafu anarusha tu. Yani kikawaida sana, yani kimadharau sana. Shwa! Baba, mishale mitatu ikazama ndani ya namba 10 yote. Tukala bilioni 2 kimasiara masiara tu. Yani huyu jamaa yuko kama Arnold hivi, yani ungemwona ungehisi yani lipicha la Kimarekani hivi la kutisha ili hapa yani. Umeona? Yani kwambie kitu, hebu tumpe maua yake bwana. Fred bwana alikuwa anatoa maelekezo kwa kuwapa polisi. Huyu aliyepiga mishale mitatu ndani ya 10 kwa pamoja ni nani? Aliuliza Tilia. Ah, kwani hapo tunamuongelea nani afisa? Kwani hujasikia au nianze tena? Akauliza Uncle Fred. Ukiuliza swali jibu swali na sio kuuliza. Haya ni Aisan maana hamnaga dogo nyie. Haya ni Aisan maana hamnaga dogo nyie. Mkivaa hizo nguo basi ni kututisha tisha tu sisi hapa. Aisan aliita Tilia. Nifuate. Aisan akamfuata na askari walipokuwa pale ndani walikuwa wameomba ruhusa ya kuondoka kwani muda ulikuwa umeshaisha tayari.
Alipofika nje, Tilia akamvuta na kumkunja ipasavyo akimkabia kwenye gari. Ulimpeleka wapi Brenda? Kwa nini umpeleke kwenye makamari? Hebu niache nguo yangu. Aliomba Aisan kistaarabu kabisa, na alipoona Tilia analeta ubishi alimgeuza na kumkunja ipasavyo kisha akamsukumia huko mbele. Fanya kazi yako ofisa. Mimi nilikuwa nafanya kazi yangu. Aliondoka na kumwacha Tilia akiwa anataka kupaa naye, ila alizuiliwa na baadhi ya askari wenzake. Niacheni, alijitoa kwa kujitikisa na kufanya wenzio wamwachie. Aisan alienda na kupanda gari na kuondoka zake. Wakati wote akiwa anapimana nguvu za ugali hapo chini, juu alisimama Brenda na kuwatizama akiwa anatabasamu. Usijali Tilia, muda wako wa kutumika ukifika naye pia utatumika tu vizuri sana. Simu yake iliita na alikuwa ni dokta. Naam dokta. Ndio nikushukuru wewe kwa kunisaidia, umewafanya waamini niko mimi na nafsi yangu hapa. Yaani umeniwezesha kuifanya kazi yangu kwa umakini zaidi. Ndio nashukuru kama umepata mzigo wako. Sawa, tuko pamoja. Bilioni 4 kwa siku moja. Brenda, unatakiwa kujipongeza ise. Alijiambia Brenda na kujinyosha kisha kama elekeza kitandani. Upande mwingine wa simulizi, Mr. Y hataki kujua. Anasema kwamba mmecheza mchezo nyie na huyo mwaneno huyo. Anachotaka ni pesa yake tu au awaue wote. Sikiliza Bigi. Huyo Uncle Fred ni mteja wetu wa kila siku. Na kila siku analiwaga hapo. Sasa ukisema kwamba mimi nimemtuma Brenda na huyo mfanyakazi wake, amuoni kwamba mtakuwa mnanionea mimi? Amini nimeshafikisha ujumbe tu kutoka kwa bwana Mr. Y. Mjumbe auawe. Alitoka Bigi aliyekuwa ni mtu wa karibu na Mr. Y. Tayari Mr. Y nimeshampigia simu. Zikipita wiki mbili hawajatuma hiyo pesa, waue wote tena, anza na huyo Brenda ili wajue kwamba niko serious. Ilikuwa ni sauti nzito ikiongelea gizani na moshi tu wa sigara ndio unaonekana kwa wingi. Aisan alifika kwake na kuvua koti lake na kutupia kwenye kochi, kisha akaelekea kwenye kaunta yake na kuvuta kinywaji alibugia bila kutumia glasi, na alipohisi ametosheka alienda sasa chumbani akimalizia kuvua nguo zake na kwenda bafuni. Alifungulia bomba na kuweka mwili wake pale upatwe na maji huku akiwa anakumbuka matukio kadhaa aliyokuwa amefanywa na Brenda, akimvuta na kumsogeza karibu naye. Aliongeza spidi ya maji na kuanza kusugua kichwa chake kwa nguvu ili kupotezea moment zile. Wakati yeye akiwa na hali ile, Brenda naye alipitia hali hiyo hiyo, ila eneo ndo lilikuwa tofauti. Yeye alihangaika kitandani akibadilisha upande wa kulalia. He, ni nini lakini? Alijiuliza na kuamka tu huku akiwa anavuta kumbukumbu ya namna alivyoweka mikono yake shingoni mwa Aisan huku akijitahidi kumbusu na namna Aisan alivyomtizama kwa macho yake. Shindwa, shindwa wewe na macho yako ya kichawi. Akiwa anamwambia Aisan ashindwe, alikumbuka tena namna alivyokuwa amebebwa mikononi na kutizamwa kilichokuwa kinamuua Brenda. Ni tu macho fulani hivi ambavyo Aisan humtizama navyo. Mshenzi huyu. Alitupa mto na hapo alikumbuka tukio la Aisan alivyokuwa amemvuta karibu naye na kumpa onyo ya kwamba hatacheza tena kamari. Alipeleka mkono wake kiunoni na kujikuta akitabasamu akimalizia na namna jinsi alivyokuwa amerusha mishale yote mitatu ndani ya namba 10, akiwa hata atizami anarushia wapi mishale ile. Aliamka na kutoka kitandani akaenda kunywa maji tena ya baridi sana. Wewe vipi, mbona umeamka? Jamani bibi, mbona hivyo unajua kwamba utaumwa sasa na wewe? Brenda alienda kumshika mkono bibi yake na kumrudisha chumbani kwake. Hebu punguza pressure juu yangu, mimi niko sawa tu. Unajua una hofu sana umri wako, unajitafutia tu magonjwa ambayo hukuwa nayo ujanani huko. Shida kilichopo ndani yako ndo ambacho kinanipa mashaka mimi, alijibu Madam Sue. Usijali, niko sawa tu na ninaweza kucontrol, wewe usiwe hata na mashaka na mimi. Sawa Madam Sue. Nataka iwe hivyo Brenda, ila nina hofu ya kukupoteza mjukuu wangu kama nilivyompoteza mwanangu, alijibu Madam Sue. Uvumilivu kamshinda kujikuta akiwa analia. Niko sawa bibi, usijali kuhusu mimi, alijibu Brenda akimbusu bibi yake na kuona anamtesa kwa mpango wake wa kujifanya kwamba yuko mara mbili mbili. I'm sorry, alishia kuomba tu msamaha bila kusema anaomba msamaha wa nini. Upande wa Susan alimpigia simu Bigi mwenyewe baada ya kupewa taarifa zile za kurudisha bilioni 3 zilizolika na Brenda na kikosi chake. Bigi, embu jaribuni basi kuwaelewa. Sisi hizo bilioni 3 tunazitolea wapi? Na sisi sio kwamba tulikuwa tumehusika na hayo. Kwa nini mnakuwa mtulipisha kiasi hicho na sisi jamani? Madam Susan, Mr. Y ndo akasema hivyo na hataki mjadala. Emwambie fanya chochote anachokitaka kufanya, sisi hatuna hizo pesa. Alijibu Susan na kukata simu. Alexia aliita Brenda akiwa ofisini kwake na kumuuliza swali. Ilikuwa ni siku nyingine. Huna mtu yeyote wa IT unayemfahamu ambaye ni mzuri na anaweza kufanya kazi katika ofisi yetu? Alishusha pumzi huku akiwa anafikiria kumtaja Sherlock. Mtaje huyo mshirika mwenzenu na wahitaji nyote hapa hadi bosi wenu, ili pindi kumbukumbu zangu zitakaponirudia na kumkumbuka muuaji.
Alizungumzia moyoni Brenda akiamini Sharuk, Alexia na Aisan wote wako chini ya kiongozi bila kujua ya kwamba Aisan ni kiongozi mwenyewe. Nina mdogo wangu anaitwa Sharuk. Nina mdogo wangu anaitwa Sharuk, lakini bado ana ujana mwingi sana. Nipatie namba zake nitazungumza naye mwenyewe. Alijibu Brenda na kumpatia simu yake Alexia. Anafanya nini huyu? Akauliza Aisan ambaye alikuwa akimuona kupitia simu yake lakini hakukuwa na sauti yoyote. Alexia alipokuwa ametoka tu alimpigia simu. Umempa namba za nani? Alimuuliza kwani alimuona namna jinsi alivyokuwa na kopi kitu kutoka kwenye simu yake na kumwandikia. Aliuliza kama namfahamu IT yoyote yule anamhitaji kwa ajili ya kampuni. Na ulivyo mjinga ukampa namba za Sharuki. Si ndio? Si vibaya kama tukiwa tuko wote hapa. Wewe ni mjinga kweli kweli yani. Alijibu Aisan na kukata simu kisha akampigia Sharuki akimtizama Brenda aliyekuwa ameweka simu chini. Bosi, yani sasa hivi Brenda kanipigia simu hapa kaniambia niende kazini kwake, ana kazi kwa ajili yangu, mshahara ni 900,000. Ndio, na alivyokupigia tu ukamuita Brenda bila hata kujitambulisha. Ndio, umejuaje bosi? Kwa sababu wewe ni mjinga, nilijua ni lazima tu utamuita jina lake kabla yeye hajajitambulisha, kwa sababu tu ulisha save namba zake huko. Alikata simu Aisan na kumtazama Brenda ambaye aliendelea na shughuli zake, ila alikuwa na uhakika wa kuwa na kamera ambayo inayomuona kwa kila alichokuwa anakifanya toka siku ile alipojifanya anavua nguo na haelewi yuko wapi. Ilikuwa ni mtego tu na Aisan alinasa. Aisan alianza kumwekea mashaka kidogo Brenda, alihisi lipo analolifuatilia kimya kimya, akiwa kama Brenda lakini sio akiwa kama ile nafsi. Tilia alipaki gari yake mbele ya gari iliyopo ndani na kushuka na askari wawili wakiwa wanaelekea ndani ya kampuni. Huyu mwenda wazimu anataka nini? Alijiuliza Aisan akishuka akiamini anaenda kumletea fujo Brenda. Brenda akamtazama Tilia alikuwa anaingia ndani ya ofisi yake akiwa na askari wawili. Ni adabu gani hiyo kuingia ofisini kwangu hivyo? Aliuliza Brenda akiwa anainuka. President, mimi nimeshangaa tu wako ndani. Alijitetea Alexia. Unataka nini? Alimuuliza Tilia. Naitwa Officer Tilia kutoka kituo cha kati, nimekuja hapa kumkamata Aisan kwa kosa la kumshambulia afisa wa kituo cha polisi. Aisan aliingia ndani akiwa anashangaa mbabikizo kiasi gani hiyo. Nini? Kumshambulia afisa gani? Akauliza Brenda. Tilia aligeuka na kumtia pingu Aisan. Una haki ya kukaa kimya, chochote utakachokizungumza kitatumika kama ushahidi dhidi yako mahakamani. Tembea, Tilia alimsukuma Aisan. Acha kumsukuma. Aliingilia kati Brenda na kumsukuma Tilia. Huo ni uonevu natumia na sio sheria sasa. Alexia, mpigie mwanasheria wa kampuni simu anifuate kituoni sasa hivi. Brenda alivaa miwani yake na kutangulia mbele huku Aisan akiwa anakuja nyuma na askari wawili kisha wa mwisho akiwa ni Tilia. Waliongozana wote hadi kituo cha polisi na Madam Sue alipata habari hizo za kukamatwa kwa Aisan. Ingia huko. Tilia alimsukumiza Aisan ndani ya selo baada ya kumwamuru apunguze baadhi ya nguo alizokuwa amevaa. Aisan aliingia na kugeuka kumtizama tu akitabasamu kwa kumsikitikia, hajui anacheza na nani. Mwanasheria alifika muda huo huo. Ulikuwa wapi muda wote huo? Samahani President, ila nimefika. Naitwa Advocate Ibrahim Rashid, nimekuja hapa kwa ajili ya mteja wangu. Taja majina matatu ya mteja wako. Alijibu Tilia aliyeamua kuwakomoa tu. Advocate alimtazama Brenda ambaye yeye alikuwa na jina moja tu. Aisan. Aisan. Nimesema majina matatu ya mteja wako. Akarudia tena kauli yake. Alimtazama Brenda. Hivi samahani, kwani kituo chako kina Aisan wangapi hapa ndani? Officer, usijitoe ufahamu. Aisan yule muingiza sasa hivi hapa. Madam, kama huwezi kutaja majina kamili ya mliye kuja kumuona hapa, tafadhali step outside. Akimaanisha kwamba tokeni nje. Hapa ni kituo cha polisi, unless otherwise nitawasweka ndani wote. Advocate Ibrahimu alimshika mkono Brenda akimtaka waende nje. Niache. Alimtoa mkono Advocate Ibrahim na kwenda nje. Alimpigia simu Alexia. Tafadhali bwana, naomba nitumie taarifa za Aisan zikiwa ziko furu sasa hivi. Alikata simu na kushusha hasira zake akitizama kituo cha polisi. Taarifa ziliingia na kumpatia Advocate Ibrahim aliyekuwa amemtaka atulie pale pale nje, asiingie ndani, kwani anamfahamu ni mtu ambaye hana uvumilivu. Dakika mbili tu anakichafua kituo kizima. Brenda, tulia tulia. Usionyeshe kupaniki kabisa yani. Alijiambia, kwani alijikuta katika hali ya kupaniki baada tu ya Aisan kuwa kituo cha polisi. Dakika hizo hizo akatoka Advocate Ibrahim mwenyewe. Yuko wapi? Dhamana yake imekataliwa. Unajua sio makosa yote ambayo waga anatolewa dhamana eh? Kama kosa lake la kumshambulia afisa wa polisi ni kesi kubwa sana. Hajamshambulia yote ule, ni huyo wazimu wake na kicha chake, ngoja nimfuate huko huko. Brenda aliingia ndani na kwenda kukiwasha huko huko, kelele zake na fujo zake zikimfikia Aisan alikuwa ameishia kutabasamu tu. Brenda, nitakuweka ndani. Niweke ndani lafa wewe. Unadhani nani anakuogopa? Eh? Njoo niweke, njoo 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 njoo. Kuna nini ambacho kinatokea hapa? Aliuliza mkuu wa kituo akiwa amefika na Madam Sue. Askari wote walitoa heshima na Tilia alijua kabisa kimeshanuka kwa upande wake. Ofisa Tilia, mwachie yule mkamata. Ndio mkuu.
Alijibu Officer Taylor na kwenda selo kumtoa Aisan. Futa hiyo kesi. Ndio mkuu. Hapana, sitaki, nataka twende hadi mahakamani, alijibu Aisan. Aisan aliita Brenda akiwa anamsogelea. Nataka iende mbele hadi mahakamani, alijibu kwa kimtizama Taylor kwamba atakula naye sahani moja. Aisan aliita Madam Sue akimshika Aisan aliyekuwa ameutoa mkono wake. Ni haki yangu kufanya hivyo, si ndio? Alimuuliza mkuu wa kituo cha polisi, na mwishowe alionekanika Tilia ndani ya nondo za polisi akiwa na bukta na vesti tu. Atakaa hapa kwa wiki moja tu na itakuwa tumeshamfundisha adabu ya kuto kutumia cheo alichonacho vibaya. Mkuu wa kituo alimhakikishia hilo Aisan aliondoka akiwa ameridhika sasa baada ya adui yake na yeye kukaa ndani ya nondo za serikali. Tilia alikamata nondo zile kwa mikono yake miwili tena kwa nguvu kwa akiwa anakula kiapo. Na kuahidi, nikitoka hapo maisha yako yatakuwa kama kuzimu. Nitaigeuza hii dunia kuwa kuzimu yako kabla hujafika kuzimu kwenyewe. Pesa kiasi cha bilioni 4 kiliingia ndani ya akaunti ya Brenda. Alijifanya kushangaa sana. Bibi, kuna pesa yote ile ambayo umempa mtu labda akaingiza kwenye kampuni yetu? Hapana, sijahusika nayo mbona? Alijibu Madam Sue naye akiwa kama anauliza. Alimpigia mtu ofisini aliyehusika na masuala ya pesa. Hamna, mbona kuna kesi ya bilioni 4 ambacho kimewekwa kwenye akaunti ya kampuni, wewe hujaona hiyo message? Nimeona. Haya, fuatilia imetokea wapi? Alijibu Brenda na kukata simu huku Aisan akiwa anaendesha gari na amejikausha tu kama asiyefahamu Brenda anaongelea kitu gani ndani ya gari. Uncle Freddy, unawezaje kunifanyia hivyo? Akauliza Brenda akicharuka baada ya kupata taarifa kwamba pesa zile kazipata kupitia kamari. Uncle shida we bana, huyo mwenzako ni mbishi sana ise. Alinilazimisha twende huko klabu. Aisan naye aligonga mlango na kuingia ndani baada ya kupewa taarifa na Alex ya kwamba anahitajika ofisini kwa Brenda. Ndio president, ndio president, alirushwa karatasi usoni. Unaweza kuwa bodyguard wangu ikiwa unanipeleka sehemu ambazo zinanivunjia heshima yangu. Ah, mimi kazi yangu ni kukupeleka unapokuwa unataka na kukulinda tu. Sina uchaguzi wa kuchagua wapi uende na wapi usiende. Unasemaje wewe? Akauliza Brenda akiwa anatoka mezani kwake. Nimesema kazi yangu ni kukulinda na kukupeleka popote unapotaka. Akarudia tena kauli yake na alilambwa kibao. You are fired. Toka nje ya ofisi yangu, huna kazi kuanzia leo. Aisan alinoma chake na kumtizama kisha akashusha pumzi yake na kufikiria sijui akafanye nini. Alituliza akili zake tukisha kumjibu. Mwenye mamlaka kunifukuza mimi hapa ni Madam Sue. Natumaini unalielewa hilo. Mpuzi wewe, nimesema toka nje ya ofisi yangu, toka. Alifoka Brenda akijifanya amepandwa na hasira na kuchukizwa na kitendo cha Uncle Fred na Aisan kumpeleka kasino. Unasubiri na wewe, ondoka hapa. Alimfukuza na Uncle Fred kisha akaelekea mlangoni na kufunga na kutabasamu kwa kujipongeza kwa alichokuwa amekifanya. Akarudi mezani na kujifanya amechanganyikiwa na kuketi. Huku nje Aisan alikuwa akipiga taili teke kwa hasira kweli kweli. Uncle Fred alibaki kwa naguna tu. Yaani wewe umefokea kidogo tu hivyo unajifanya kama umepandisha sumu kama nyoka. Tuulize sisi baba, tuulize sisi tuliochezea fimbo jana kwa Madam Sue kule. Yaani ukija huku unafokewa. Tuulize sisi baba, tuulize sisi tuliochezea fimbo jana kwa Madam Sue. Ukija huku unafokewa. Tena hapa nikirudi tu yenyewe nyumbani, sijui kama Madam Sue ataniacha salama. Aisan alizidi kulipiga lile taili kwa nguvu akipunguza jaziba na hasira zake kwa alichokuwa ametoka kufanywa na Brenda muda mchache uliopita. Alimuona mtu wa mambo ya fedha akiwa anamfuata. Uncle Freddy, haya kumekucha eh? Ehe. Prediposit ikasema kwamba tukazirudisha hizo fedha zilizoingia kutoka kasino. Ah, we makali ya mama yake, mwambie sirudishi hata nikate kichwa na ingize kwenye makali yangu, alijibu Uncle Freddy. Ndo kataka hivyo lakini mwambie aendelee kutaka tu, alijibu Uncle Fred na kuondoka zake. Dereva, unaweza kunisaidia? Aliuliza, na Aisan alipokuwa amegoa alikutana na macho aliyokuwa amevimba kwa hasira. Aliona hapo sio kwema kabisa. Ah bwana, nimechoka, kama vipi naacha kazi kabisa yenyewe hiyo, alijisemea na yeye na kutupa madokumenti yake aliyokuwa amepewa pamoja na kitambulisho chake cha kazi, kisha akaenda kutafuta mti na kuketi chini yake. Kupeana tu ugumu kazini yani. Mimi nina shida sana bwana, lakini biashara nyingine hizi zinanishinda kabisa. Akajielimisha hapo ipasavyo na mwisho akarudia karatasi zake alizokuwa amezibwaga chini na kitambulisho chake, akarudi na manunguniko ya kwamba yuko tayari hata kazi yenyewe akose, amechoka sasa. Upande wa Susan, yeye akiwa ofisini kwake alikuwa anawaza juu ya mwanae aliyeambiwa ya kwamba mzungu ambaye alikuwa amemchukua hakuwa mfadhili bali ni muhuni tu. Simu yake iliita baada ya kutoa kazi mahala. Halo, nilikuwa nasubiria simu yako kwa hamu kubwa sana. Vipi, umefahamu chochote kuhusu mtoto wangu? Ndio, mwanao bado yuko hai. Nilipofuatilia mwanao alikosa wateja kwa sababu alikuwa ni dhaifu, hivyo alimwacha jalalani na aliokotwa na wasamaria wema tu waliamua kumlea. Oh, asante Mungu kutoka ndani jamani. Yaani ndani kabisa moyo wangu nilijua tu binti yangu atakuwa mzima. Ndio ni mzima. Aya, yuko wapi sasa hivi binti yangu? Na kuja unipeleke kwa hao wazazi wake ambao waliomchukua. Hapo ndo bado sasa. Sijajua alichukua kina nani na inabidi uvumilie kidogo ili niendelee kufanya upelelezi wangu. Sawa, alijibu sana kumshukuru mtu yule aliyekuwa ameongea naye kwenye simu. Kumbe mama ana mtoto wa kike. Ina maana kwamba atakuwa dada yangu, si ndio? Brenda aliondoka taratibu baada ya kusikia maongezi ya mama yake wakati akitaka kuingia ofisini kwake. Kitu ambacho Brenda bado hakuweza kugundua ni kwamba Susan si mama yake mzazi. Alirudi kwenye ofisi yake na kuuliza, huyu dadangu sasa yuko wapi sasa hivi? Alihisi kama vile kuna mtu ambaye amekaa katika kochi ambalo hupenda kukaa mara nyingi akiwa hana shughuli za kufanya kwa ajili ya kurelax, na mtu akikaa hapo basi si rahisi kuonekanika, kwani ilikuwa iko ndani ya kama kikorido hivi cha pale ofisini. Oh, alishtuka baada ya kumuona Sharuk. Umeingiaje huko ndani? Mlangoni, alijibu Sharuk na kuinuka akimpa heshima yake kwa kuinama. Ulikuwa hapo kwa muda gani? Akauliza tena Brenda. Zaidi ya lisali moja. Nimeona hadi ulipokuwa umemzaba kibao bodyguard wako, we mkali kweli kweli yani. Alijibu Sharuk akanichekesha kisha kama ametoa vyeti vyake na kuviweka mezani. Nimeona nije na vyeti vyangu kabisa hapa ili uvikague. Sawa, waweza kunipisha kidogo and ukitoka nitie Alex hapo mlango wa kushoto hapo. Okay. Alijibu Sharuk na kuondoka akiwa anaenda kumuita Alexia. Ananitia nini huyu naye? Yaani akishaingiaga tu hapo ofisini basi ni watu hatunaga amani hata kidogo. Asijui halafu sijakwambia bosi mwenyewe kawekwa kibao leo aise na kufukuzwa kazi juu, ila kapambana hadi akabaki na kazi yake. Kwa hiyo na wewe jitahidi. Kampiga nani Aisani? Ndio. Kampiga nini? Akauliza Alexia. Unaitwa, hebu nenda huko. Akajibu Sharuk. Na usiende popote, baki hapa pale nitakaporudi. Ndio president. Hicho kibali cha kuingiza watu stranger ndani ya ofisi yangu nikiwa sipo umekipatia wapi? Lakini president sio stranger, ni mdogo wangu huyo. Ni mdogo wako kwako, sio kwangu. He's a stranger to me. Akimaanisha kwamba ni mgeni. Hivi nikikwambia kwamba nimepoteza nyaraka zangu muhimu hapa ofisini kwangu, unaweza ukashughulikia hilo? Alexia akabaki kimya tu. I'm talking to you binti. Akimaanisha kwamba naongea na wewe. Nikikwambia nyaraka muhimu za ofisini kwangu zimepotea, unaweza ukawajibika na hilo? Hapana, alijibu Alexia ambaye alikuwa ameshamchukia Brenda kwa kumgombeza vile tu. Ukichanganya na kumpiga kibao mwanaume wa roho yake, ndivyo chuki ilivyokuwa inazidi kupanda ndani ya moyo wake. Then tumia akili yako ndogo. Muda mwingine na kama kazi itakuwa imekushinda unaweza kuacha. Alizungumza Brenda na Alexia alipandisha macho yake kumtizama kwa hasira. Hapa alikutana na macho ya Brenda yakiwa yamevimba vile vile kwa ghadhabu. Una cha kuongea? Alimuuliza Alexia. Alexia alikamata nguo yake kwa hasira na kujibu, hapana, huku akitelemsha machozi yake kwa hasira. Haya toka, alijibu Brenda na kuchukua kalamu na karatasi. Alexia aliaua meno yake kwa hasira na kuondoka pale ndani. Nimemfokea sana au? Alijiuliza Brenda baada ya kujihisi vibaya kwa alichokuwa amekifanya. Wakati hili likiwa linaendelea, Aisani alikuwa akitizama kupitia kamera tu. Vipi? Sitaki kazi, alijibu Alexia na kuchukua pochi yake. Nini shida? Alimsukuma Sharuki na kutoka kimwelekea Aisani nje na machozi ya kutosha. Alifika na kusimama akimtizama Aisan ambaye alikuwa amekaa chini ya mti. Sitaki kazi, alimwambia hivyo Aisan huku akifuta machozi yake. Aisan alitabasamu tu kisha akapeleka mkono wake na kumfuta machozi. Nilikwambia kazi ambayo inakuwa nyepesi kwa nje ni ngumu sana kwa ndani. Nadhani utakuwa umenielewa sasa hivi. Hapana, siwezi kuelewa. Yule mbwa kule ndani kila siku ananisema tu vibaya, ananifokea, ananigombeza, ananifanya mimi kama mdoli wake. Utanisamee boss, ila sitaki tena hii kazi. Ani hasira hizo zitaisha, tuvumilia, alijibu Aisan. Aisan, nimesema sitaki. Namaanisha mtu hawezi kunifanya vile anavyokuwa anataka. Huyu dada sina tena hili ndio kulifanya kwake kwenye macho yake na sijui ana shida gani na mimi huyu. Alexia aliita Aisani na kumshika mikono yake yote miwili kwani anafahamu udhaifu wa Alexia uko wapi. Kazi sio ngumu kwako tu, hata kwangu ni ngumu, lakini kwa vile ni mwanaume anajikaza tu kiume. Alafu tambua hakuna kazi rahisi. Na mnavyotoweka maadui upande wake, amini kabisa anatutafutia nafasi ya kutuamini, na akitupa tu nafasi hiyo, hapo ndipo ambapo tutakapokuwa tumepata wasaa wa kufanya kile ambacho kilichotuleta hapa. Hapana Aisani, siwezi kuvumilia zaidi. Mimi naomba tuanze mission ya kutafuta hizi nyaraka wenyewe wakati huu ambao mwili wake unapishana na nafsi yake, alijibu Alexia. Okay, tufanye hivyo, alijibu sana Alexia kama amejiweka kifuani mwake na kujipooza. Brenda aliwatizama kwa chini kutoka juu ofisini kwake na moyo wake ulikuwa unamuuma sana. Brenda bana. Lakini sawa.
Unaambiwa Brenda arudi kwenye kiti chake na kufanya makusudi kabisa, akapiga simu na kutaka ofisini kwa Alexia zaidi ya mara 10, kisha akampigia simu sekretari wa ofisi. Nitafutie Alexia alipo na umlete huku ndani. Alexia aliita sekretari baada ya kumuona akiingia ndani. President anakuita. Muda wangu wa kula sasa hivi sio kufanya kazi zake. Jibu hilo likamfikia Brenda moja kwa moja. Ha, alibaki mdomo wa sekretari yule akiwa anamshangaa Alexia. Aisan akaelekea sehemu ya kupata chakula na Alexia pasina kutia neno. Brenda alikata simu yake na kulalama. Ananijibu mimi hivyo eh? Alijiuliza na kuitupia ile simu mezani kwa nguvu. Wakati akifanya hivyo, kuna tukio la nyuma likawa limemjia akiwa anafanya hivyo hivyo, akitupa simu mezani ya baba yake. Brenda, kila siku nakwambia tuliza hasira zako. Hatuwezi kumjua Mr. Y ni nani kama utakuwa kwa hivyo. Hiyo ilikuwa ni kauli ya babake na kumbukumbu zilikata hapo hapo. Mr. Y alichukua diary yake na kuandika hilo jina kisha akalizungushia duara. Mlango wake uligongwa. Karibu. Aliingia Dr. Lulu. Ah, Dr. Lulu karibu. Asante. Tulikuwa na appointment leo, naona umesahau kabisa. Oh Mungu wangu, nimesahau tena na sekretari wangu pia amenikumbusha hilo leo, ila Aisan alipata tatizo kidogo akapelekwa polisi, basi kila kitu kake ni vurugu vurugu tu yani. Aisan huyo? Aliuliza Dr. Lulu kiumbea. Ah, dokta, kwa nini unauliza hivyo? Ah, nakuona tu namna jinsi unavyomtizama kimapenzi bwana. Hebu acha utani bana, ni bodyguard wangu yule. Ni sawa, anaweza kuwa mpenzi wako pia hata kama ukitaka. Kwanza nampenda alivyokaa kiutulivu sana ise. Alielezea sifa zake Dr. Lulu. Ana utulivu wote huyo, mkorofi sana ujue Isani. Ah, mwanaume ndo anatakiwa awe hivyo bwana. Mjeuri jeuri tu fulani hivi, unajua? Alijibu Dr. Lulu. Ah, uishi maneno na wewe. Aya, muda wa kula hapa, tungeenda kula kidogo kisha tuje hapa tufanye mazungumzo. Wewe unaonaje? Da, alitazama muda wake kama ulikuwa unamruhusu kabla ya kukubaliana na lile. Okay, twenzetu. Alijibu Dr. Lulu na kuinuka. Ila hujaniambia unaendeleaje? Kidogo kama naanza kukumbuka kumbuka, lakini vitu baadhi sana, ila kila ninachokumbuka naandika kwenye diary kama ulivyokuwa umenishauri. That's good. Walifika ndani ya kantina. Aisan alikuwa amebeba sahani mbili huku Alexia akiwa ameweka chakula na kuzungumza naye akiwa anacheka. Vipi, umechukia? Aliulizwa na Dr. Lulu. Hapana, kwa nini? Alijibu Brenda huku naye pia akiwa anaelekea kantini akibeba sahani moja na kumkabidhi Dr. Lulu sahani. Tambi? Hapana, situmii. Alijibu Dr. Lulu na kuongeza kwamba na allergy nazo. Hata Aisan pia alitambi. Alijibu Brenda na kujishtukia toka mtazamo Dr. Lulu aliyekuwa ametabasamu. Nimejua leo nilipokuwa nimesoma wasifu wake. Sikuuliza lakini Brenda. Najua, alijibu Brenda akitabasamu. Wakaelekea sehemu na kukaa na kuanza kula huku Aisan na Alexia wakiwa kwa mbele yao. Ila ukimtazama Aisan unamuonaje? Dr. Embo acha basi, alijibu Brenda. Kama mtoto wangu angelikuwa hai, basi angelikuwa na umri sawa na Aisan. Oh, pole, nini kilimkuta? Ajali ya moto. Niliacha jiko on na kuenda mlangoni ambako kulikuwa migongwa. Nilipokuwa nimefika nikakutana na matone matone ya damu hivi. Yalikuwa yanaelekea chini ya ngazi. Wakati nilikuwa nafuata kujua imetokana na nini, moto huko nyuma ya jiko ulikulipuka na kuunguza kila kitu ndani. Oh jamani, pole, alijibu Brenda akiwa anamshika mkono. Nimeshapoa, niko sawa kabisa. Sasa hapa bado namkumbukaga sana. Ngoja nikuonyeshe picha yake. Alifungua pochi yake na kutoa wallet ndani kisha akamuonyesha picha ya mwanae ambaye alikuwa na umri wa miaka 3. Kazuri jamani. Ndio kazuri sana. Na hii alama hapa. Hii ni alama yake ya kuzaliwa. Inafanana na ya kwangu. Alijibu Dr. Lulu na kufungua nywele zake kisha akawa ameshusha kidogo gauni lake hivi kwa mgongoni na alikuwa na alama nyeusi mbili. Mpaka alama kweli mnafanana haswa, alijibu Brenda. Ndio, hata yeye pia alikuwaga na allergy na tambi. Hakuwaga akila. Alizidi kujieleza Dr. Lulu. Jamani. Haya, hebu tuachane na mimi. Tuongee kuhusu wewe. Kuongea kuhusu mimi? Ndio, mchezo unaowachezea watu kujifanya huko mara mbili. Alicheka Brenda. Wewe umejuaje? Mimi ni dokta bwana. Hakunaga ujinga kama huo hapa duniani ujue. Unafanya hivyo kwa sababu gani? Unajua mimi nimepoteza kumbukumbu, lakini kumbukumbu zilizopotea ni za siku ile tu ya birthday yangu. Kila kitu cha nyuma nakumbuka vizuri sana. Brenda. Yes, serious, akajibu Brenda. Sasa mamangu mzazi ana mahusiano na dereva babangu. Alishtuka Dr. Lulu kwa nguvu sana na kufanya watu wamshangae na yeye. Sema nini? Aliomba radhi watu ambao walikuwa pale na Brenda akamsogelea kwa karibu kidogo.
Ni juzi tu nimegundua ana mtoto na huyu dereva tofauti na mimi. Wewe. Ndio, hata chanzo cha kifo cha babangu huenda akawa anahusika, japo sina ushahidi kabisa. Hata aliyemuua babangu pia simkumbuki. Wapi nilipokuwa nimeweka karatasi za urithi pia. Yaani nimepoteza kumbukumbu za siku tu moja ambazo zilikuwa ni za muhimu sana kwa mustakabali wa maisha yangu. Usijali, muda wote utakapokuwa umehisi unahitaji msaada wangu, basi uniambie, mimi hapa nitakusaidia. Sawa, nashukuru Dr. Lulu. Usijali. Alijibu Dr. Lulu na kumshika mkono. Hivi wanaongea vitu gani pale? Akauliza Alexia. Asa jamani, mimi nitajuaje na tuko hapa? Alijibu Aisan. Hivi una uhakika huyu kapoteza kumbukumbu kweli? Ukute anatujua ila anatuchora tu hapa. Hatufahamu ila huenda anatuhisi tu. Alijibu Aisan. Tunafanyaje kazi yetu sasa? Usijali. Alijibu Aisan na kumpigia simu Sharuk ambaye alikuwa yuko ndani ya ofisi ya Brenda akitafuta tafuta hizo karatasi za urithi. Umepata? Hapana, haziko hapa. Alijibu Sharuk. Hazipo kwenye ofisi yake mpya, hazipo chumbani kwake, hazipo kwenye ofisi yake ya zamani. Aliweka wapi huyu takataka? Aliuliza Alexia ambaye chuki yake juu ya Brenda ilikuwa ni wazi wazi kabisa. Aisan alimtazama na kumuuliza, kwa nini umemuita takataka? Ni takataka kweli tena mshenzi, alijibu Alexia. Ghafla Brenda akapaliwa na kuanza kukohoa. Aisan alichukua glasi ya maji iliyokuwa mkononi mwa Alexia na kumwahi Brenda, akampatia yale maji na kumnywesha taratibu. Uko sawa? Alimuuliza baada ya kutoa glasi ya maji mdomoni. Yeah, niko sawa. Na nani anakula chakula akiwa anaongea? Wewe nawe hayakuhusu. Si uko busy na mchumba wako kule. Embu kaendeleeni tule kukaa pamoja. Alijibu Brenda na kumsukuma Aisan kisha akaondoka na kumwacha. Dr. Lulu aliinuka akiwa na tabasamu tu kisha naye akaondoka. Alex alizidi kumtizama Brenda kwa chuki kila baada ya sekunde ilipokuwa inaongezeka, akiona kabisa kwamba anakuja kumchukulia Aisan katika maisha yake. Mr. Y, aliita Bonge. Ndio. Suzana ameshaanza harakati za kumfuatilia mtoto wake kwa kina na sasa hivi yuko njiani kuelekea kule kwa wale wazazi ambao walikuwa wamemlelea binti yake. Mwambie Black auawe na asiache ushahidi nyuma. Sawa, alijibu Bonge na kuondoka baada ya kutoa heshima. Ila Suzana mke wangu, hivi vitu unavifanya ukiwa na mihemko sana, utafanya mpaka watu watushtukie sasa. Ami sijali, namtaka binti yangu. Au mwingine mimi anihusu, alijibu Suzan. Sawa, lakini sasa tumemla ng'ombe mzima tumebakiza mkia tu ndio unataka kuharibu mambo hapa. Sajadi, kama unaona mali ni bora kuliko binti yetu basi ni wewe na sio mimi. Tena kwa sasa hivi nataka kujua wapi alipo binti yangu. Nimeishi kwa miaka zaidi ya 20 nikimlea binti wa Vivian tu, huku nikiamini wa kwangu analelewa na mzungu. Kumbe alikuwa katika mazingira ya hatari sana. Hapana, siwezi tena hilo. Alijibu sana kikiwasha kweli kweli. Sawa, mjinga ni mimi ambaye niliyemuuza mke wangu kwa bosi wangu na kumwacha alale naye kwa miaka zaidi ya 25 huku nikiamini utajiri wa bosi wangu utakuwa ni wangu kupitia mke wangu. Alijibu Sajadi akiwa anamkumbusha mkewe kwamba hata alikuwa amejitolea kwa kiasi kikubwa sana kuzipata hizo mali ambazo bado hajaweza kufanikisha. Nimekaa nimemlea mtoto wa mtu nikiamini kwamba mwanangu yuko salama. Hukuwahi kufuatiliaga, ina maana kwamba ulikuwa ukinidanganya tu. Alalama Susan baada ya kufika walipokuwa wameagizwa na kumkuta Black ambaye aliwaambia kwamba waliokuwa wanakaa pale ni wazazi wake na wameshafariki muda mwingi sana. Alimtoto anamsemea yeye hajawahi kabisa kumuonaga. Shida Susan, napenda sana kulalamika, yani sana yani. Mimi huo muda ningeutolea wapi na kila saa nilikuwa niko nyuma ya huyo mume wako tuna wewe. Na wote tulikuwa tunajua kama mtoto kachukuliwa na mzungu, mbona wewe hukusisitiza kulifuatilia hilo swala? Sajadi akamfungulia mlango wa gari ili aingie ndani, lakini bado Suzani alibaki pale pale nje akizidi kulalamika. Wewe na tamaa zako za pesa, kama usingeniuza kwa Modesty bado tungelikuwa ni mke na mume hata nilipokuwa nimepata mimba na kukuambia, uliniambia kwamba nimwambie Modesty ni ya kwake, huku wewe ukimficha dada yako Vivian hadi alipojifungua Brenda. Ni sawa, lakini tulishirikiana. Na nataka nikukumbushe Brenda ndiye ambaye alikuwa amefanya wewe ukabaki katika ile nyumba hadi muda huu. Unakumbuka Madam Sue kila mara alikuwa ana mashaka na wewe. Unakumbuka kujifungua tu mimi ndo ambaye nilikuwa nimefanya kazi ya kumleta Brenda aliyezaliwa siku mbili kabla ya mtoto wetu na kumweka pale hospitali. Usisahau Madam Sue alikuwa ameenda kumfanyia DNA na baada ya kugundua kwamba ni mtoto wa Modesty ndo akakuruhusu wewe kuishi pale. Avyote vile bwana, ila Brenda sio wa thamani kama binti yangu, kumbuka hilo Sajadi. Wacha nikwambie kitu. Nimeshamkosa binti yangu. Siko tayari kukosa hizo mali zilizonifanya kumkosa binti yangu, kumbuka hilo Suzani. Na ukisimama mbele yangu kuleta pingamizi nitakuua. Wakati wao wakiwa wanagombana, Mr. Y alikuwa anawatizama tu, kwani Black alikuwa akiwarekodi tu kwa siri. Suzani alipanda ndani ya gari na kufunga mlango kwa nguvu. Try me alafu utanitambua vizuri.
Kama niliweza kumzuru Vivian ambaye nimeshare naye, unadhani kwamba wewe ni nani kwangu? Aliongea hayo ndani ya moyo wake akimaanisha na hata Susan hana thamani hiyo ndani ya moyo wake. Mr. Y alichukua kinywaji na kuweka mdomoni kwa kitabasamu. Aisani, aliita Brenda. Ndio president, akajibu Aisani. Hivi unaelewa maana ya bodyguard? Akauliza Brenda akiwa busy na kukagua karatasi zake. Ndio. Bodyguard anatakiwa akae nje wakati ambapo bosi wake yuko ndani, si ndio? Akauliza Brenda akiwa anamtizama. Hapana, ila nipo karibu na president. Upo karibu na mimi au upo karibu na Alexia? Aliuliza Brenda na Aisan alishusha pumzi tu. Hivi kikitokea kitu hapa ndani wewe upo nje utajuaje? Alihoji Brenda. Aisan alielekea sehemu ambayo alimtuma Alexia kuweka kamera, alitoa na akampatia. Nimeweka kamera kwa hiyo hakuna chochote kitakachotokea hapa, alijibu Aisan, na Brenda alishangaa kama Aisan ni mtu mbaya kwake, kwa nini ameweza kuitoa ile kamera? Brenda aliichukua na kuikanyaga kisha akamwambia, utakuwa kila nitakapokuwepo mimi. Hiyo ndo kazi yako na sio kuniwekea makamera mimi hapa, alisema Brenda. Sawa, alijibu Aisan na kusimama. Mungu wangu, nimefanyaje? Alijiuliza Brenda na kutizama pembeni akiona aibu. Aisan akatoa simu yake huku akiwa anatabasamu tu. Alexia aligonga mlango na kuzama ndani kwa kimshangaa Aisan imekuwaje amekaa ofisini kwa Brenda. Akaweka faili kwa ameleta pale na kutoka nje kisha akamtext Aisan. Unafanya nini hapo? Nafanya kazi yangu ya bodyguard, alijibu Aisan. Lakini haukuwahi kukaa ndani. Nitaanza kukaa ndani kuanzia leo, alijibu Aisan. Brenda ndo amekutaka ukae karibu naye, si ndio? Aliuliza na message haikujibiwa. Ni Brenda au ni maamuzi yako binafsi? Alituma tena message nyingine na haikujibiwa. Shit. Madam Sue aliita Fred baada ya kufikiria jambo fulani hivi. Nini? Hivi unamwamini huyu Aisan? Kwa nini umesema hivyo? Unajua nikikumbuka jinsi alivyokuwa akicheza pale kwenye kamari, naona amekaa kama gaidi gaidi hivi yani. Umeshiba sasa, muda wa kuwaza ujinga eh? Hapana, lakini ungemwona alivyokuwa akifanya, yani unajua tu mtu anatizama kaskazini alafu analenga mshale kusini. Na anapatia shabaha kabisa yani. Mimi mwenzangu kama nipo utata kidogo hivi. Usinichanganye. Kabla ya kumpa kazi nilikwambia kabisa mfuatilie na ukamfuatilia vizuri kabisa, ukaja kuniambia anafaa kabisa. Sasa ndo tukatega mtego pale, vijana wajifanye kwamba wanakuja kuniibia. Kabla haja vijana wetu wakawa wamekuja vijana sijui ni wa wapi, ndo tukampa kazi. Au umesahau? Hapana, sijasahau, lakini napata mashaka. Brenda alivamiwa, yeye na yule sekretari wake wakawa wamemsaidia yule sekretari yake amepata kazi. Pale napo Moro yeye akapata kazi. Alafu nikikwambia hichi ndo utashangaa zaidi. Nilipokuambia Alexia kama sio mgeni kwangu, ndo nimekumbuka Sajadi alisema kwamba ni mtoto mama yake mkubwa, hivyo anaomba nimpitishe kwenye interview. Sajadi? Ndio Sajadi, alijibu Uncle Fred. Una uhakika? Akaulizwa tena. Na uhakika bwana. Si unakumbuka siku ile nilikwambia kwamba hii sura ni kama sio ngeni? Ukute ndo wauaji wenyewe waliomuua Mr. Modest. Alikazia Uncle Fred aliyekuwa ameanza kuwa na mashaka juu ya Aisan na Alexia. Sawa, nitalifuatilia hilo. Vipi kuhusu hela sasa? Akauliza Uncle Fred, kwani anajua kila kitoa habari muhimu Madam Sue waga akimpoza kwa chochote kile. Ala, ndo ulikuwa unajizungumzisha hapa ili nikupe hela, si ndio? Unataka kwenda kufa, si ndio? Unamaanisha nini? Ufilisi kasino la watu wewe na wenzako hapo uliokuwa umewapeleka alafu wakuone tena pale. Uko serious kweli wewe? Kwamba watanizingua? Kama unataka kwenda kukatwa mkono nenda. Nitafly nikiwa na kulisha kwa mikono yangu mwenyewe ya kizee, alijibu Madam Sue. Alafu wale kweli wakatili ase ujue. Kama lile big, big bora hata umesema kama nitafute kasino jingine kabisa la kwenda kuchezea kamari. Freddy, hebu fanya hivi. Leo jioni mwambie Brenda aje na sekretari wake pamoja na Aisan. Tutapata chakula cha jioni. Okay, alijibu Freddy na kuinuka. Madam Sue alimpigia simu Susan. Hello? Kutakuwa na chakula cha jioni leo, make sure Sajid anakuwepo. Simu ilikatwa na Susan shafika ofisini ila bado hakushuka ndani ya gari. Nini? Madam Sue amesema leo jioni kutakuwa na chakula na wewe pia uwepo. Mimi? Ndio, unadhani kwamba atakuwa ameshabaini mahusiano yetu? Akauliza Susan. Ulikuwa wapi Vice President? Brenda akimsimamisha Susan katika safari yake. Nilitoka kidogo. Unafahamu nafasi yako kama Vice President ndani ya kampuni? Ndio, samahani nilikuwa nimetoka kidogo binti yangu. Hata hivyo Madam Sue amenipigia simu na kusema leo kutakuwa na chakula cha usiku nyumbani tujiandae. Simu ya Brenda iliita na hapo Susan alipata muda wa kuyakimbia maswali yale. Ndio Uncle Freddy. Nani? Alihoji kwa anageuka nyuma na kumtazama Aisan. Aisan alivuta kiti na kumruhusu Brenda akae huku Alexia naye akiwa amesimama na anasubiriwa kuvutiwa kiti. Aisan alitambua hilo na ilibidi tu afanye hivyo.
Alexia alimtizama Brenda kwa nyodo na kuketi. Thank you Aisan. Alimshukuru na kumshika mkono. Natumaini sijachelewa. Ilisikika sauti ya Sharuki aliyekuwa amefika pale na yeye. Hapana, hujachelewa. Karibu Sharuki, mdogo wake Alexia. Brenda aliyesema hayo na kumtizama Alexia kisha akacheka. Hapa ni nyumbani msikilizaji. Alexia alipatwa na hofu kidogo na ndivyo ilivyokuwa kwa Aisan, alihisi tu kuna kitu akikosa hapa. Yuko wapi Susan? Aliuliza Madam Sue. Samahani mama, kuna kazi kidogo nilikuwa namalizia ofisini. Aliuliza kwa mlangoni na aliingia mbio mbio kisha aliketi, na hapo alishangaa mbona kuna mpaka ambao sio wana familia, basi alihisi kuna jambo tu. Nani? Ndio Madam Sue. Tuandalie matunda kwanza tukisubiri chakula kive vizuri. Ndio Madam Sue. Alexia? Ndio Madam Sue. Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Asante. Sharuk, na wewe jisikie uko nyumbani. Brenda naye alimkaribisha Sharuk. Asante, alijibu Sharuk ambaye alikuwa busy akianza kula matunda yake. Aisani ndo alikuwa akisubiri ajue bomu gani ambalo anataka kulipuka ili atizame namna ya kulisolve. Sajadi, ndio Madam Sue. Mamako mkubwa mzima? Akauliza Madam Sue akianza upelelezi wake. Mamangu mkubwa? Ndio. Hapana, mbona mimi sina ndugu? Alijikoroga Sajadi. Aisani alifumba macho yake kwani alishajua swali lilokuwa linafuata lilikuwa linamhusu Alexia. Na Alexia ni nani wako? Aliuliza Madam Sue moja kwa moja yani. Ni nani wangu? Au umesahau ulimuombea kazi kama mtoto wa mama mkubwa wako? Alihoji Fred, na hapo sasa Sajadi macho yalimtoka kweli kweli. Nisamehe Madam Sue, mimi ndio nilikuwa nimeomba dereva Sajadi amuingize Alexia katika kampuni yako, ila hawana undugu wote ule. Alidakia Aisan. Brenda aliacha kula chungwa na kumtizama. Kama umwamini unaweza kutizama simu yake, pia swala la wale vijana kutaka kumpora Brenda na kule Moro vyote pale ni mimi. Lakini sio kwa lengo baya, hapana. Ni kwa sababu tulikuwa na uhitaji wa kazi, hivyo nafasi ilivyokuwa imetokea tukawa tumefanya yote hayo. Hebu naomba adhabu yote iwe juu yangu. Kwa nini ukafanya hivyo? Akauliza Brenda akitaka kujua sababu. Kwa sababu sisi ni mke na mume. Kwa sababu sisi ni mke na mume. Alimalizia Alexia, na hata hivyo Aisan alishangaa imetokea wapi hiyo. Nilikuwa ninachokisema. Alihoji Madam Sue, na Aisan alijua kikataa tu atafanya Alexia aonekanike mwongo, na hata vile alivyoweza kuviongea vile vya uongo pia. Ndio ni kweli, alijibu Aisan na kufanya Brenda ahisi kama amepigwa na kitu kizito moyoni mwake. Samahani, naenda uani mara moja. Samahani, naenda uani mara moja. Aliinuka haraka haraka na kutoka pale. Aisan naye aliinuka. Unataka kwenda wapi? Kumfuata. Alisema kwamba nimfuate kila endako. Hadi chooni? Akauliza Madam Sue. Ndio alitaka hivyo Madam Sue, alijibu Aisan kisha naye akamfuata. Samahani, nadhani kwamba nahitaji kutumia choo. Alexia naye aliinuka akiwa anafuata huko. He? Haya, pembe tatu ya mapenzi I said live kabisa naiona. Maneno yalimtoka Uncle Fred. Alikutana macho makali ya Madam Sue na kunyamaza. Samahani, ila mkumbushe tu mjukuu wako mume wa mtu sumu. Aliweka tango lake mdomoni na kutulia. Moto unawaka. Alisema hilo Sharuki kwa nguvu kwa alipokuwa amegundua kwamba watu moto unawaka. Alisema hilo Sharuki kwa nguvu, na alipogundua watu wanamtizama yeye alicheka na kuwanyoshea tikiti kisha akalila. Sajadi ndo alibaki akijiuliza mbona yeye alitumiwa picha na muuaji au Aisan ndo muuaji? Bana we. Lakini sawa. Msikilizaji, tuishie hapo bana. Mambo yamewekwa kwa staili kama hiyo. Ni burudani juu ya burudani. Mtunzi ni Bibia Salma Rashid Ramadhani, mzee wa bibia wa comedy. Sawa, tumeishia hapa katika sehemu ya 3, lakini tutakuwa na sehemu ya 4, 5, 6, 7. Ikiwezekana tutaishia katika sehemu ya 8. Ikiwezekana. Mimi director weni kutoka Simulizi Mix, sehemu ya 4 iko ndani ya S Mix Up sasa hivi. YouTube channel Simulizi Mix, Android application S Mix Up, WhatsApp 0677062012. Simulizi ni gaidi mwenye moyo wangu. Tukutane sehemu inayofuata. Bye bye. Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Gaidi Mwenye Moyo Wangu. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya tatu tulikuwa tumeishia pale ambapo familia yote pamoja na watu wetu katika simulizi yetu walikuwa nyumbani kwa Madam Sue, kwa kina Brenda wakiwa wanapata chakula cha jioni. Na ndipo Madam Sue akaanza kuonyesha mashaka yake juu ya Aisan pamoja na Alexia, jinsi walivyokuwa wameingia na kupata kazi katika kampuni hiyo. Lakini mwisho wa siku Alexia akamwambia kwamba walifanya mchezo mzima kukamilisha jambo hilo kwa sababu walikuwa ni mke na mume, yani yeye na Aisan. Na Aisan akasema kwamba anahitaji adhabu yote kwa sababu alifanya hivyo kwa ajili ya kupata kazi tu na sio kitu kingine. Baadaye alivyokuwa amesema ni mke na mume, Brenda akameinuka na kwenda zake chooni. Aisan akameinuka na kutaka kumfuata huko, bibi akamuuliza unaenda wapi? Akamwambia aniambia ni hapo popote patakapokuwepo, kwa hiyo alinihitaji nifanye hivyo.
Haya, pembe tatu ya mapenzi yo live kabisa naiona. Maneno yalimtoka mjomba Freddy. Alikutana na macho makali ya Madam Sue na akanyamaza. Samahani, ila mkumbushe tu mjukuu wako mume wa mtu sumu. Aliweka tango lake mdomoni na kutulia. Moto unawaka. Alisema hilo Sharuk kwa nguvu na kugundua kwamba watoto wanamtizama, akacheka na kuwanyoshea tikiti kisha akalila. Sajadi bado alibaki kanajiuliza mbona yeye alikuwa ametumiwa picha na muuaji au Aisan ndo muuaji. Tuko tumeishia hapo, tuende pamoja katika sehemu hii hapa, tutapata kwa uzuri sana kilichoendelea. Mtunzi ni Salma Rashid Ramadhan, director wenu kutoka Simulizi Mix ndo ambaye nakusimulia. Unaipata kupitia channel Simulizi Mix, Android application S Mix app, WhatsApp 0677 062012. Bi Saru mnampata kwa nambari 0763 5950 06. Tunaendelea na burudani yetu. Aisani alisimama nje ya choo akimsubiri Brenda na alishangaa kumuona Alexia. Excuse me. Adisi alifungua choo na yaka amezama ndani huko huko, kwani kulikuwa kuna vyoo viwili kwa wanawake viwili na kwa wanaume viwili. Aliingia ndani na kumkuta Brenda akiwa anajimwagia maji usoni. Alivuta tishu na kumsogelea karibu. Brenda aligeuka na kumtazama Alexia aliyekuwa ameachia tabasamu kisha akampatia tishu. Nadhani unahitaji, Madam President. Brenda akamnyang'anya na alipoanza mwendo Alexia akamzuia. Natumai umeshafahamu mahusiano yaliyopo baina yangu mimi na Aisan. Sidhani kama utapenda kuitwa jina la mchepuko na utajiri wote uliokuwa nao itakuwa ni aibu sana. Brenda alikausha maji yake mikononi akiwa anamtizama tu kwa hasira kisha akatupia kwenye dustbin na kuondoka zake. Alipishana na Aisan ambaye alikuwa yuko pale nje peke yake bila hata kumtizama. Aisan naye alimfuata nyuma huku Alexia akimwahi na kumshika mkono kwa kupenyeza mkono wake katikati. Tunapaswa kuigiza vizuri au likukute jambo. Alisema hilo Alexia na Aisan hakuwa na budi bali kufanya hivyo ili kuaminisha watu. Wakarudi wakiwa wameshikana mikono na Aisan alikuwa ameketi kwenye kiti chake huku Alexia akiwa bado amesimama na kusubiria avutiwe kiti ili akae. Aisan aliinuka kwenye kiti chake na kumvutia kiti kisha alipokuwa amekaa akamsogeza vyema. Asante mume wangu. Madam Su, chakula tunaweza kukileta eh? Akauliza nani? Ya, tuletee. Alijibu Madam Su na sahani ya matunda zikawa zimetolewa pale mezani kisha ikawekwa chakula na muda wa Alexia alikuwa ameweka mkono wake juu ya mkono wa Aisan mezani. Brenda akatoa simu yake na kupiga pahala. Ndio ushafika? Sawa, nakuja. Alikata simu na kuinuka naye Aisan akainuka. Hapana, endelea kuenjoy tu na mke wako, nitaenda mwenyewe. Bibi, natoka kidogo ila kabla ya saa 3 nitakuwa nimesharejea. Unaenda wapi usiku? Na kwa nini usiende na bodyguard wako? Hapana, sihitaji kuharibu mudi nzuri ya wapendanao. Waache wawe na good time. Wenga, mpeleke ndugu yako. Madam Su alitoa amri na Wenga kainuka. No, narudi bana. Embu acha kunifanya kama mtoto. Alimbusu bibi yake na kumwambia I love you, kisha akambusu na mamake na kutoka. Aisani alimsindikiza tu kwa macho hadi mlangoni. Brenda alipokaribia kulifikia gari alianza kulia kimya kimya. Alizama ndani ya gari na kuliwasha akiwa kimya kimya vile vile. Alizama ndani ya gari na kuliwasha akiwa kimya kimya vile vile, ila alipokuwa ametoa tu nje ya geti ni kilio kikubwa na kizito alikifungulia ndani ya gari tena mfululizo. Wakati huo huo simu yake iliita na alikuwa ni Dr. Lulu. Dr. Lulu aliita Brenda akiwa analia. Wewe nini shida, mbona unalia? Aisan kafanya nini tena? Na uko wapi? Mbona kama vile unaendesha gari jamani? Brenda alizidi kulia tu. Uko wapi? Hata sijui, nimejifanya kwamba ninajiongelesha na simu hapa na kuondoka. Aya, paki gari pembeni, weka location hapo on kwenye simu yako na kufuata hapo sasa hivi. Sawa Brenda? Sawa. Aya, paki pembeni. Brenda alitafuta pahala na kupaki na kuendelea zake kulia. Aisan akashindwa kuvumilia hata dakika 5 tangu kuondoka kwa Brenda na aliinuka. Unaenda wapi mume wangu? Akauliza Alexia. Mimi namfuata Brenda, alijibu Aisan na kuondoka. Aisan, weka hapo, maigizo yameisha. Hakuna Brenda hapo alikuwa kumtambia hapa, alijibu Madam Su aliyegundua kwamba ni maigizo tu kati ya Alexia na Aisan. Alexia alibeba pochi yake na kuondoka. Jamani, lakini mwenzenu ndo nimeanza kula jamani. Mbona mnakuwa mnifanyia makusudi hivyo? Akauliza Sharuka akiwa anainuka naye kuwafuata. Karibu ndani. Asante, alijibu Brenda akiwa anaingia ndani kwa Dr. Lulu akiwa anakaribishwa na picha kubwa ya mtoto wa Dr. Lulu. Ungependa nini? Amna, asante, alijibu Brenda na kuanza kulia pale pale. Dr. Lulu akicheka tu na kisha akawa amemvuta na kumlaza kwenye kifua chake akimbembeleza. Aisani alimfuata Brenda hadi kwenye kasino na hakuweza kabisa kumpata licha tu kufukuzwa. Kulikuwa na ugomvi wa nini? Aliuliza Mr. Y. Yule kijana aliyekuja na Fred hapa siku ile wakala mabilioni ya pesa hapa kadhaa ndo alikuwa amerudi tena hapa. Aliuliza Mr. Y akiwa anacheza chesi mwenyewe tu na usoni mwake akiwa na kinyago chake. Hatukumuuliza lakini pia tukumruhusu aingie ndani.
Nilishawapa walinzi onyo hata Fred pia asiingie humu ndani kama alivyosema. Wakati mwingine akija, mumuulize, huenda akawa na jambo bora kwetu. Shahrukh? Yes boss. Nitumie namba za Brenda alafu nitazamia location yuko wapi. Sawa, alijibu Shahrukh. Ni Aisan umeongea naye? Akauliza Alex alikuwa amefika na Shahrukh nyumbani kwa Aisan wakiwa wanamtafuta. Aisan gani bwana? Hebu niache mimi. Nampigia simu zangu apokei. Na kaniacha mimi hapa, kamfuata Brenda na kuambia Aisan ataharibu hii kazi. Yaani hii kazi Aisan ataiharibu, niamini mimi. Akasita Alex na kumpigia tena simu Aisan. Inaita tu na hapokei. Alikata na kupiga tena, ila safari simu ilikatwa na alipokuwa amepiga aliambiwa kwamba namba inatumika tu. Unaona, kaniweka kwenye blacklist. Yaani kazi Aisan itaiharibu. Niamini mimi Sharuki, kazi Aisan itaiharibu. Akasisitiza Alexia na kuketi kwenye sofa kwa anatikisa miguu yake. Sharuki alituma namba za Brenda kwa Aisan kisha akaanza kutafuta location ya Brenda ila hakuipata. Nadhani simu yake itakuwa imezima chaji au kaizima mwenyewe. Niko hapa na Alexia amepaniki kishenzi, yani wewe nitumie tu message. Alituma message hiyo kisha akawa ameelekea zake uani akiwa na simu yake. Alexia aliinuka na kwenda uani ili asikie wanazungumza nini. Sharuki naye alipiga simu. Bosi, nimekuja kujificha huko chooni, unaweza kuzungumza sasa. Hebu angalia mtu wa mwisho kuzungumza naye alikuwa ni nani? Oh, laptop sasa nimeacha simu mpaka niifuate. Alijibu Shahrukh. Ngoja, Dr. Lulu. Fanya hivi, hebu nipe namba ya Dr. Lulu sasa hivi. Dr. Lulu? Ah, kweli itakuwa ameenda kwa Dr. Lulu. Okay. Ngoja basi nikutumia location yake kabisa, sawa? Alikata simu na alipokuwa ametaja Dr. Lulu, Alexia alishaweza kumsikia vizuri sana. Aliinuka na kubeba pochi yake kwani yeye anafahamu anapoishi. Ala Dr. Lulu, Aisan naongea hapa, samahani nilikuwa nakuulizia kama Brenda amekuja huko. Hapana, hajafika. Do, alisema Aisan akishusha pumzi ndefu. Kuna nini kwani? Akauliza Dr. Lulu. Hamna, alijibu Aisan. Basi kama atafika hapo, tafadhali nijulishe. Sawa, alijibu Dr. Lulu na kukata simu kisha kama elekea sebuleni ambako alimwacha Brenda akiwa analia tu huku amejilazia zake kwenye kochi. Embu amka unywe hii. Mimi sitaki dawa Dr. Lulu. Hauwezi kulala kama hautakunywa vidonge vya usingizi. Mimi sitaki hata kulala. Alisisitiza Brenda akiwa anageukia upande mwingine. Aisan amepiga simu. Anakuja? Aliuliza Brenda akiwa anainuka kisha akamuuliza, anataka nini? Ana hofu juu yako, anataka kujua kama uko kwangu. Awe na hofu na mke wake huko, mwambie niache. Alijibu Brenda na kujilaza zake. Unywe dawa au nimwambie Aisan uko hapa? Brenda alichukua dawa na kuzinywa pasina hata kufikiria chochote kile. Kisha akajilaza zake. Mtu wa mwisho kuongea ni Dr. Lulu, atakuwa kwa Dr. Lulu. Sawa, nitumie wapi alipo Dr. Lulu? Toyo aliita Toyo, yani boda boda, akaisimamisha. Alifika kwanza nyumbani kwa Dr. Lulu. Muda huo Brenda alikuwa ameshalala kutokana na dawa za usingizi. Dr. Lulu alipomuona tu mlangoni akamuuliza, nikusaidie nini? Ah, mimi ni secretary wake na Brenda. Na kujua wewe ni nani na kuuliza nikusaidie nini? Akauliza na Dr. Lulu. Nimekuja kutizama kama Brenda yuko hapa. Unajua mimi na mume wangu Aisan tulishamficha kidogo kuhusu mahusiano yetu, lakini hatukuwa tumepanga kumficha milele. Amelala, njoo kesho. Alikatiza maongezi na alipokuwa ametaka kufunga mlango, Alexia aliweka mguu wake kisha akazama ndani kinguvu, na hapo alimkuta Brenda akiwa amejilalia zake kwenye kochi huku tishu zikiwa ziko pembeni yake na zikiwa nyingi ziko chini. Alitabasamu kwa kebei. Alipogeuka aliulizwa na Dr. Lulu, umemaliza? Kama umemaliza unaweza ukaenda sasa, Brenda amelala. Hauli umekuja kumwambia leo, utamwambia kesho. Okay, ila akija utamwambia kama mimi na mume wangu Aisan tulikuwa tumekuja kumuona Aisan, nimemwacha hapo chini. Sawa, wewe na mume wako unaweza kaenda sasa. Dr. Lulu alimfungulia mlango aende, na katikati ya hatua zake Alexia alihisi kwamba ameona kitu. Aligeuka na kutizama, ilikuwa ni picha ya mtoto Dr. Lulu. Dr. Lulu aligeuka na kutizama anaposhangaa. Kama umemaliza kushangaa, hebu nenda sasa. Alexia aliondoka na alipokuwa nje ya mlango alijiuliza, hii picha Aisan ya utotoni inafanya nini hapa? Alifika nje na kukutana na Aisan. Brenda hayupo kwa Dr. Lulu. Nimetoka pia kumtizama hata mimi mwenyewe, nilikuwa na hofu naye. Nahitaji kwenda kutizama. Kwamba huniamini mimi au? Akauliza Alexia na kumshika mkono akaondoka naye pale. Dr. Lulu alitazama na kusema, ni mke na mume kweli kumbe. Aisan alipandisha macho juu kwenye dirisha lilokuwa liko na uwazi na alikuwa Dr. Lulu amelifunga pazia. Aisan, hivi unahisi nini kilitokea hadi ukampoteza mama yako? Aisan alimtazama na kumuuliza, hilo swali limetokea wapi? Wewe nenda nyumbani, mimi nitasubiri hapa hadi Brenda atakapokuwa ameamka. Hata mimi nitasubiri, alijibu Alexia na kumshika mkono. Ngoja, alafu nimekwambia Brenda hayupo huko ndani, kwa nini tusubiri hapa?
Ngoja, alafu nimekuambia kama Brenda hayupo huko ndani. Kwa nini tusubiri? Gari lake hilo hapo, tutasubiri. Walikaa pale hadi saa 7 ya usiku. Aisan, hivi uko serious kweli na baridi? Kwa nini tusiende tukakodi hata chumba guest tulale? Hakuna aliyekulazimisha wewe kuwa hapa. Unaweza kwenda tu, alijibu Aisan. Kwa hiyo uko serious utakaa hapa ukimsubiria yule alala ndani, sio? Alexia, nikwambie kitu. Usitaki kunipanda kichwani. Umelianzisha kuanzia tuko pale tunakula, nimekuwa mstaarabu tu nikikutazama tu. Ila naona unataka kunizoea sasa kupita kiasi. Uwezi kukaa hapa, nenda. Hakuna aliyekushikilia hapa, alijibu Aisan. Na Alexia mtazama kisha kama ameondoka na kumwacha. Wakati wake endelea, Dr. Lulu alikuwa dirishani akiwatizama na taa akiwa amezima, hivyo haikuwa rahisi wao kuweza kumuona yeye wala kuona pazia kama limesogezwa. Baada ya Alexia kuondoka, Dr. Lulu alishuka akiwa na soft blanket pamoja na ufunguo wa gari la Brenda. Akiwa anakuja, Aisan aliinuka baada ya kumuona alipewa blanket. Kwa nini usingeondoka tu kama mwenzako? Alimuuliza kisha kameketa alipokaa. Brenda ameweza kulala? Hapana, hajaweza kulala mwenyewe. Nimempa vidonge vya usingizi, alijibiwa na Dr. Lulu kwa akiwa anamfunika na ile blanket. Ufunguo ukalale ndani ya gari hadi hapo atakapokuwa ameamka kesho. Nashukuru, alijibu Aisan. Dr. Lulu akamjikuta akiwa anamshika tu kichwani huku akiwa anatabasamu. Aisan alijishtukia kwa sababu hakuwahi kabisa kushikwaga kwa hivyo na mwanamke hata mara moja. Dr. Lulu akatabasamu tu na kutoa mkono wake. We una aibu sana eh? Hapana, kwa nini? Nimekuuliza tu, alijibu Dr. Lulu. Unajua kama mtoto wangu angekuwa hai basi angelikuwa na umri sawa nawe hapa. Alifia ndani ya ajali ya moto. Oh, pole. Asante. Pole sana. Usijali zamani, hata nimeshasahau kabisa kama nilikuwa na mtoto wa kiume anyway. Ngoja nirudi ndani, mimi ni nje baridi sana huko. Sawa, nashukuru. Aisan alimnyoshia ufunguo wa gari na blanketi. Usijali. Palipambazuka asubuhi na Madam Sue akiwa anampigia simu Dr. Lulu kumuulizia mjukuu wake ameamkaje. Ndio ameenda kuoga hapa. Oh, asante sana. Na samahani jamani kwa kukusumbua eh. Usijali, ni wa kwetu wote huyu. Kuwa na amani kabisa. Brenda alitoka bafuni. Nani huyo? Bibi yako, alijibu Dr. Lulu. Brenda, abe. Nimekwambia toka ulivyoamka kamuita Aisan nje huko, amelala kwenye gari eti. Atajua yeye alale tu hata kwenye taili, mimi hata sio mke wake. Alijibu Brenda ambaye bado alionyesha hasira za wazi wazi kwa Aisan. Aisan naye hakufumba macho yake usiku kucha. Macho yake alikuwa getini akisubiri Brenda, akisubiria Brenda huenda kutoka nje. Alitazama saa yake, ilikuwa ni saa 12:30. Kioo kiligongwa na alikishusha alikuwa ni Alex alikuwa amekwisha kutia timu mahali hapo. Alimtazama kushusha pumzi yake. Alitoa loki za kwenye gari na kumruhusu aingie ndani. Umeamkaje mume wangu? Sikulala, alijibu Aisan tena kimkato mkato tu yani. Hukulala kwa nini? Unaumwa? Ajaribu kumshika na kugundua Aisan amepandwa na homa. Aisan, mwili wako una joto sana. Aisan, hebu niache, usinishike shike hapa. Tunapaswa kuact mbele za watu kama mke na mume, na hapa hakuna watu hapa, sawa? Wakati Alex akiwa anafungua mlango na kuzama ndani ya gari, Brenda aliona lile na alikuwa amejiandaa kushuka kwenda kumchukua ili. Wakati Alex anafungua mlango na kuzama ndani ya gari, Brenda aliona lile na alikuwa amejiandaa kushuka kwenda kumchukua ili waje kunywa chai, akarudi zake hapo mlangoni. Vipi? Mke wake kaja, alijibu Brenda. Da, lakini Brenda unapenda sana kususa. Mwanaume asusiwi. Oho, ng'ang'ana hapo. Mke wake, mke wake. Na hujawahi kabisa kuwa na cheti cha ndoa. Haijalishi, cha muhimu ni kwamba ameshamtambulisha kwangu kama mke wake, hiyo inatosha kabisa. Haya, endeleza kiburi, alijibu Dr. Lulu na kuvuta glasi yake ili aweke juisi na kukata yai, kisha akalitupia mdomoni na kulitafuna. Madam Sue aliita Freddy na kumwambia, nimefuatilia zile taarifa za Aisan na nimegundua ni kweli. Sajadi alipokea picha kutoka kwa Aisan, nimeona kwenye simu yake nilipokuwa nimemwibia. Ina maana Aisan alisema ukweli basi? Mimi bado simwamini bana. Yaani ni vile tu wewe hujaona na jinsi alivyokuwa anafanya pale kasino. Huyu achunguzwe zaidi huyu. Inatosha Freddy. Hapa tumekuja kumsubiria Brenda maana sijamuona mjukuu wangu toka aondoke jana usiku. Lakini Madam Sue, woi, hebu shika shika, nenda kacheze kamari huko. Alimpatia ATM card ili kuondoa kelele. Ina shilingi ngapi? Akauliza Uncle Fred akiwa na lamba lips zake. Una uhakika hilo ndo swali la muhimu ikiwa haujui hata password yake? Nilikuwa nimesahau password yake, akauliza Uncle Fred. 1213. Alijibu Madam Sue na Uncle Fred alimbusu kisha kaondoka mbio mbio. Nenda ukakutana na 15,000 huko. Muda huo huo Aisan aliingia na gari akiwa na Brenda pamoja na Alexia, huku yeye na Alexia wakiwa wamekaa mbele. Brenda alishuka wa mwanzo kisha Alexia na Aisan.
ambaye hakuonekana kuwa poa kwa asubuhi hiyo. Alitikisa tikisa tu kichwa chake ili akae vizuri kutokana na mawenge aliyokuwa anayaona. Brenda alizama ofisini kwake akimkaribisha bibi yake. Aisan naye aliingia ndani. Madam Sue alikaa na Aisan alipokuwa ametaka kukaa kaulizwa, hivi mlinzi waga na kaga? Samahani President, alijibu Aisan na kusimama akiweka mikono yake nyuma. Madam Sue alimtazama mjukuu wake kwa ishara ya alichokuwa anafanya sio sahihi. Brenda hakuonyesha kujali. Walipiga story na bibi yake kwa dakika takriban 10 na mwishowe Madam Sue akaondoka huku akimtazama Aisan ambaye bado alionekana kutikisa kichwa chake ili kutokuona kizunguzungu alichokuwa anakihisi. Brenda akampigia simu Alexia huku akimtazama Aisan. Hiyo kahawa nifuate mwenyewe au? Hapana Brenda, nimeona mwingie ofisini na Madam Sue nikasema atakapotoka ndo nikuletee, alijieleza Alexia. Njoo nisomee ratiba yangu ya leo. Sawa, alijibu Alexia na kukata simu yake. Unataka kahawa eh? Nitakupa kahawa. Alitoa chupa chake kadogo keupe akakatizama. Hii sumu itakuwa taratibu bila wewe kujua. Nataka nione baada ya kupoza mwili mzima kama utaweza kugombaniana na mimi kwa Aisan tena. Alibeba ratiba ya Brenda na kuweka dawa chake kwenye pochi. Alishangaa baada ya kumkuta Aisan akiwa amesimama tu. Alisomea vitu gani vipo kwenye ratiba yake ya hiyo siku. Unaweza kwenda, alijibu Brenda na kuvuta kalamu yake. Alipomtazama Aisan alimwona akiwa anatikisa tikisa kichwa chake kwa mara nyingine tena, na hii ilikuwa ni mara ya pili anashuhudia tukio hilo. Ni njaa alijiuliza na kumpotezea tu. Alexia na kikombe kimoja cha kahawa akiwa ameshaiweka dawa ambayo kadri Brenda atakavyozidi kuitumia ndivyo atakavyozidi kumzofisha mifupa yake na ya mwili na mwishowe atapoza kabisa. Uko sawa? Akauliza Brenda baada ya kumuona Aisan akizidi kutikisa kichwa chake. No, alijibu Aisan ambaye alitaka kudondoka chini na Brenda akawahi kabla hajafika chini. Ui, mbona ni wa moto hivyo? Aliuliza Brenda. Mbu walining'ata jana, alijibu Aisan. Na Dr. Lulu kama ameingia ndani. Dr. Lulu ni wa moto huyu, piga simu hospitali. Dr. Lulu alishika kichwani na kumuuliza, uko sawa? Nadhani jana niling'atwa na mbu, itakuwa ni malaria tu hapa. Waga si patani kabisa na mbu mimi mwenzenu jamani, alijibu Aisan. Tumpeleke hospitali. Hapana, naweza kumsaidia. Mtoto wangu pia alikuwa hivi hivi, alijibu Dr. Lulu na kuomba maji ya baridi sana. Lala hapa Aisan, alimlaza kwenye kochi. Brenda alichomoka mbio mbio na kurudi na box ambalo anaweka ice cube kwa ajili ya mtu akihitaji kitu cha baridi. Tunahitaji kitambaa kwa ajili ya Dr. Lulu akaja maliza. Brenda alivua nguo yake ya juu na kumpatia. Dr. Lulu alimtizama kwa kumshangaa. Ni soft waweza kutumia, alijibu Brenda. Kwa nini unajiacha uchi? Aliuliza Aisan akimtizama Brenda kwa uhafifu. Vaa nguo, alijibu Aisan akitoa koti lake kichwani na kumpatia. Brenda alilipokea na kuliweka pembeni. Vaa nguo, aliomba kwa mara nyingine Aisan akihitaji kuinuka. Hebu vaa hilo koti na wewe tulia usihangaike. Alitoa order Dr. Lulu na wote walifanya walivyokuwa wameambiwa. Atakuwa sawa Dr. Lulu bila kwenda hospitali kweli? Akauliza Brenda akiwa anamtoa Dr. Lulu nje ya ofisi huku akimjisahau na koti la Aisan. Wafanyakazi walianza kufinyana na taratibu wakaanza kumnyoshea kidole. Ya, sindano niliyomchoma na hizo dawa atakuwa sawa tu, cha muhimu ni kwamba anywe tu hizo dawa kwa wakati. Sawa. Brenda, hivi unafahamu chochote kuhusu wazazi wake na Aisan? Hapana, kwa nini? Yaani tutafuta wazazi wake kama itatokea chochote kile shida nao wajue. Ah, sijamaanisha hivyo. Ila kuna namna yani hapa nahisi kama nina ukaribu naye ambao hata siuelewi. Kivipi? Alihoji Brenda kwa mshangao Dr. Lulu. Sijui, lakini moyo wangu tu uko sawa juu yake. Aliguna Brenda kisha akameongezea. Nikukumbusha tu ni mume wa mtu. Brenda wewe mwendo wazimu kweli. Sijamaanisha mimi hivyo bana. Yaani kuna namna fulani hivi anafanana sana na mtoto wangu kwa baadhi tu, lakini ya tabia. Unajua mtoto wangu ni kweli kabisa alikuwa ameunguaga, lakini sikuwahi kabisa kupataga mwili wake, na waliniambia kwamba ni kwa sababu kila kitu kilikuwa kimeungua pale ndani. Ah, ndio ulikuwa unamaanisha hivyo sio? Haya, usijali nitamuuliza, alijibu Brenda. Na ujikaze namna ya kurudi ndani, maana wafanyakazi wote wanakushangaa na koti la Aisan. Mungu wangu, nimetoka nalo hadi huku. Daktari akacheka tu na kupanda zake ndani ya gari na kuambia kavaa koti la Aisan. We, basi mapenzi yamenoga mbona. Alikuwa ni maongezi ya wafanyakazi wawili waliokuwa wakipita karibu na Alex, ambaye alikuwa ni karibu na wa mwisho kupata taarifa hizo. Nani kavaa koti la Aisan? President, alijibiwa na wenzio walikuwa wanaendelea na yao. Alex alitoka pale na kuelekea ndani ya ofisi ya Brenda bila hodi. Alifika na kumkuta Aisan akiwa ndani ya usingizi mzito, huku akiona mazingira ya dawadawa mezani ikiwa ni pamoja na bomba la sindano. President alisikia mtu akiita na alikimbilia alipo Aisan, kisha akapiga magoti na kupeleka mdomo wake mdomoni mwa Aisan huku akiwa anakamata mikono ya Aisan na kuiweka juu ya mabega yake ili waonekanike kama walikuwa na romance.
Alisikia viatu vya Brenda vikiwa vinakuja na sasa lipsi zake alizikutanisha kabisa na za Aisan. Brenda alipokuwa amefungua mlango aliona tu kwa nyuma na akili yake ilimjia ni mke na mume wanafanya yao. Aliufunga mlango lakini alishindwa kuyafunga machozi yake. Aliondoka akiwa anakimbia na Alexia alikuwa ameinuka kisha kama ametizama mlangoni na kutabasamu. Unataka kushindana na mimi alafu una moyo mdogo? Brenda alirudi baada ya dakika kadhaa na kumkuta Alexia akiwa anatoa ile kahawa mezani. President, samani. Naenda kukubadilishia hapa naona imepoa. Nashukuru ila sitatumia tena, muda umeenda. Alijibu Brenda akimpita. Sawa, samani pia kwa kilichokuwa kinafanyika hapa katika ofisi yako. Najua kabisa Hisani. Sawa, samani pia kwa kilichokuwa nakifanya hapa katika ofisi yako. Najua Hisani waga aweze kujizuia akiniona. Nashukuru kwa taarifa. Alijibu Brenda macho yake yakiwa makavu anamtizama. Nilikuwa namaanisha kwamba waga anapenda sana kuniromance. Yaani mara zote husema kwamba anavutiwa na lips zangu, kwa hiyo akiniona tu waga anashindwa. Unajua nilimkataza nikamwambia tuko ofisini kwako, lakini alijibu Brenda aliyekuwa amekwisha kutoa kalamu yake akipitia pitia karatasi zake, na Alex aliona kabisa kwamba anajibiwa kidharau. Vipi, mbona uendelee kuzungumza namna unavyopenda na lips zako? Alichokuwa nataka kumaanisha ni kwamba hatutarudia tena kufanya hivyo ndani ya ofisi yako. Hata Isa ni pia akiamka nitamwambia aombe radhi. Si ofisi yangu tu, ndani ya kampuni, aliongezea Brenda. Ndio President. Vipi, ungependa nikakununulie nguo nyingine kwa sababu watu wakikuona na koti la mume wangu watakufikiria vibaya? Oh yes, sorry. Nilikuwa nimesahau kwamba nimevaa koti la mume wa mtu. Watu wanaweza kuhisi kwamba ni mchepuko wake. Alivua lile koti na kumpatia akiwa amebakiwa na sindilia vile vile. Alexia alipokea kwa kuvuta akiamini kwamba anamkomoa Brenda aliyetabasamu. Aliondoka pale na Brenda alienda tu kufunga mlango ili kuto kuruhusu mtu yote kuingia ofisini kwake. Nifuatilie historia ya wazazi wa Aisa na Alexia kwa pamoja. Wote hawana wazazi, wanaonekana ni kama yatima tu, lakini pia hawana cheti cha ndoa. Freddy alileta habari hizo kwa Madam Sue kwani aliamua kulivalia njuga swala la Aisa na Alexia. Nilijua tu wanaigizia hawa, alijibu Madam Sue. Hivi nadhani watakuwa waje wa Mr. Modest. Umetolea wapi hizo fikra? Kwa nini uwazie hivyo? Unajua Brenda hakumbuki chochote kile. Huenda maadui wako karibu kabisa naye wakati huu ambao hana kumbukumbu, alijibu Uncle Freddy. Ili wajua ameweka wapi urithi. Sasa mimi sielewi kabisa. Kuhusu swala la urithi sijui karatasi, yani naona tu nachanganyikiwa. Nachoomba kwa sasa hivi Mungu mjukuu wangu tu aendelee hivyo hivyo kuwa vizuri, na si unaona sasa hivi ile nafsi yake haiji tena. Ni kweli sasa hivi ametulia sana, huenda hata kumbukumbu zake pia zikarejea. Lakini huyu Aisa na Alexia kama hawana baya lolote, kwa nini sasa tudanganye? Uncle Freddy bado alikuwa anazidi kusimamia msimamo wake ule ule. Embu acha nifuatilie mwenyewe. Eliwekea makini kabisa ile. Mimi sijui kwa nini nafsi yangu inakuwa inawakataa kabisa ghafla watu. Watu mpaka wanaonga hela kuja kuingia kwenye kampuni kweli? Nimekusikia jamani Freddy, nyamaza sasa. Aliomba Madam Sue. Freddy akanyamaza kwani imetosha sasa. Na leo ndio siku ambayo Tilia alikuwa ameachiwa kutoka selo baada ya kupewa adhabu ya kukaa huko kwa siku kadhaa. Ofisa Tilia, pole. Pole sana ofisa, ndo changamoto za kazi zetu hizi bana. Tilia aliwatizama pasina kusema lote lile na akaondoka pale kituoni baada ya kukabidhiwa vitu vyake. Unajifanya unataka kunikomesha mimi, si ndio? Unanifahamu mimi vizuri sana. Naona umenunua vita na nitakupatia hiyo vita. Aliwasha gari lake na kuelekea moja kwa moja pahala ambako alikuwa na uhakika wa kumpata Aisan ili kwenda kumtangazia vita. Aisan alianza kufumbua macho yake baada ya masaa mengi kupita akiwa amelala zake na hali yake ikiwa imetengamaa sasa. Unajisikiaje? Aliuliza Brenda baada ya kumuona akiwa anajiinua na kumfuata. Kuna shida gani? Mbona kakaa uchi sana mbele yangu? Aliuliza Aisan akiwa anatazama pembeni. Sijapenda kukaa uchi. Mke wako amechukua koti la mume wake. Ulitegemea kwamba nibakije? Mke wangu gani? Huyo uliyekuwa na romance naye hapa ofisini kwangu. Alijibu Brenda na kutaka kuondoka. Aisan alimuona kumshika mkono. Hebu ongea vitu nikuelewe basi. Nimekupa koti uvae liko wapi? Nimekwambia mke wako kaninyang'anya. Alijibu Brenda na Aisan alifyonza tu kisha kainuka na kuvua shati lake. Unataka kufanyaje? Hebu vaa nguo, acha ujinga, unauma ujue. Vaa wewe unayekaa uchi mbele ya mwanaume. Alafu Brenda mimi nasimamisha eti. Usinifanyie vitu vya ajabu ajabu kama hivi. Aisan alitoa ya moyoni aise. Unamaanisha nini? Akauliza Brenda akiwa anajitoa ufahamu, na Aisan alijitoa ufahamu zaidi kwa kushika mkono wa Brenda na kumuonyesha hicho kinachosimama ni kipi. Aisan aliita Brenda akiutoa mkono wake haraka haraka. Ukikaa uchi tena mbele yangu siku nyingine, mimi nitakuingizia kweli.
Brenda aliondoka karibu na Aisan na kwenda kwenye kiti chake huku akiwa amempa mgongo na kuvaa nguo akiwa na tabasamu pana baada ya kukumbuka hicho alichoambiwa na Aisan. Alivaa shati kwa mawenge na kujikuta kama amefunga funga tu kiaina na aligeuka na kumwambia Aisan, "Tayari. Mbona umefunga vibaya?" Aliuliza Aisan akiwa anamsogelea na Brenda aliona kivuli mlangoni kwake akiamini kwamba atakuwa ni Alexia kabisa. Akabonyeza remote tu na kutoa loki mlangoni wakati ambao alijua kabisa Alexia ataingia pale. Kama alivyokuwa amemkomesha, ni wakati wa Aisan kumkomesha. Aisan akaanza kumfungua vifungo vya shati Brenda ambaye alikuwa amepeleka mkono wake kiunoni. We, usinishike bana, nitakuingiza kweli ujue. Brenda alicheka tu na kuuliza, utaniingiza nini? Kwa sauti kubwa kabisa ili Alexia asikie. Unataka kumuingizia nini Aisan? Alizama saa hizo na kumkuta Aisan akiwa anamfunga shati lake Brenda huku yeye akiwa kifua wazi na mikono ya Brenda ikiwa kiunoni mwa Aisan. Kaa mbali na mume wangu. Alienda kumsukuma Brenda aliyejidondosha chini makusudi kabisa. Unafanya nini Alexia? Akauliza Aisan, naye akajikuta tu akiwa amemsukuma pasina kutegemea Alexia akadondoka chini. I'm sorry. Aliomba radhi akimtizama Alexia ambaye alinuka na kuondoka mbio mbio. Alexia aliita Aisan akiwa anamfuata na kumwacha Brenda pale pale chini. Brenda akajikuta akicheka tu huku machozi yakimlengalenga. Siwezi kuwa bora kumzidi Alexia. Alijiambia hivyo na kujiaminisha kabisa yani. Alexia, usinishike, umenisukuma mimi kwa ajili ya huyo mwanamke. Yeye ni bora kuliko mimi, si ndio? Haya, nenda, nenda kwake, nenda. Samahani, sikutegemea kama ningefanya vile. Nimejikuta tu ni bahati mbaya. Haujawahi hata kunifokea hata mara moja, lakini kwa ajili ya Brenda umefanya hivyo. Hukuwahi hata kupambana na mimi, lakini ona leo umenisukuma. Unakumbuka bali semaje? Sisi ni familia, tunapaswa kupendana. Hivi ndivyo ambavyo unavyomweka mtu baki mbele kabla yangu Aisan. Nimeshaomba samahani Alexia. Natumaini kwamba utanielewa, tunisamehe. Aliomba tena Aisan. Yaani baba akiona. Hebu achana kabisa na baba. Hakuwa baba yetu yule. Alitumia sisi tu kuanzia tukiwa watoto. Alitufanyia kazi nyingi sana za kishenzi na haramu. Usisubutu kabisa kumkumbuka Mr. Y kama baba yetu. Wala hatukustahili baba kama yule atulee katika hii dunia. Kumbe Aisan anafahamiana na Mr. Y. Mbona kunoga jamani? Ni sawa kustahili kwa baba yetu. Ulimua kumbuka hilo na baada ya hapo ndo astahili kukumbushwa ya nyuma. Nimeshayafuta Alexia na wala sijuti kumwoa yule shetani. Anakukumbusha ya kwamba wewe ni muuaji. Humfai kabisa Brenda, wala usifikirie kwamba eti kumpenda. Umemulia na babake pia. Jiulize tu kama Brenda atakupenda ikiwa atakumbuka kwamba wewe ndio ulimuua babake. Alexia alibeba pochi yake na kuondoka akimkumbusha Aisan ya kwamba yeye ni muuaji. Asijifanye kama mama sana. Bana we. Kazi ipo. Aisan alikumbuka kweli tukio la yeye kumuua babake na Brenda alishia tu kufumba macho yake na kuyafumbua. Alisikia viatu vya mtu vikiwa vinapita kwenye korido na aligeuka kutizama. Hapo alimuona Tilia akiwa anaelekea ofisini kwa Brenda. Alichukua koti lake lilikuwa kwenye kiti cha Alexia na kulivaa huku akiwa anamfuata Tilia. Shati la nani hilo? Ndio swali la kwanza lilikuwa amepokelewa nalo mlangoni alipokuwa akizama ndani. Hebu sema kilichokuleta. Sidhani kama umekuja kuuliza hilo hapa. Tilia aligeuka na kumuona Aisan akiwa hana shati ndani isipokuwa lile koti tu ambalo alikuwa akilifunga vifungo. Umeshalala naye tayari, si ndio? Alihoji Tilia akitaka kumfuata Brenda ila akazuiliwa na Aisan. Oya oya. Alitoa mkono wa Aisan na kubaki pale pale. Brenda, nataka nikukumbushe mimi ndo ambaye nilikutoa usichana wako. Haijalishi utalala na wanaume wangapi ila bado mimi nitabaki kuwa ni mwanaume wako wa kwanza. Asante kwa kunikumbusha maana nilishasahau. Alijibu Brenda na kumkera zaidi Tilia. Aliyepiga meza kwa hasira sana. Alimkwida Aisan kwa nguvu. Achana mwanamke wangu kama hutaki ugomvi na mimi. Kaa mbali naye kabisa Aisan. Alimsukuma Aisan na kuondoka zake. Ni vyema ukae mbali naye, alishauri Brenda. Ni boyfriend wako? Aliuliza Aisan. Ex boyfriend. Sasa kwa nini akufanyie fujo? Alikuwa akifanya hivyo hivyo. Alikuwa akifanya hivyo kila mwanaume alikuwa niko naye kwenye mahusiano. Muda mwingine walipoteaga tu kabisa pasina kujua alikuwa ameenda wapi kwa baadhi yao. That's why nakushauri ukae mbali naye. Upande mwingine wa simulizi, huyo mtoto nimemtambua, alikujaga hapa na vijana wawili, mmoja alikuwa ni kama Mwarabu hivi fulani, na ni miaka mingi kweli kweli, lakini sijaweza kabisa kuwasahau. Huyu aliuliza tena Susan akiwa anaona kabisa kama anaota baada ya kukutana na mtu aliyekuwa amekiri kumfahamu binti yake. Ndio, alikuwa na kama miaka 10 hivi kama sikosei, yeye na watoto wengine wa kiume wawili. Yuko wapi? Hakukaa hapa kwa muda mrefu kwa kweli.
Walikaa kama wiki moja tu na kuondoka. Walikuwa wanamkimbia mtu mmoja hivi, walikuwa wanamuita Mr. Y. Mr. Y aliuliza sana kama anashangaa. Ndio, na baada ya wao kupotea tu hapa kwangu tulisikia kwamba nyumba alikuwa akiishi huyo Mr. Y ilichomwa moto. Sasa sijui na wao pia walikuwa wamefia huko ndani jamani, hata tujui. Umesema Mr. Y? Akauliza tena. Ndio Mr. Y. Yaani ilikuwa hivi, huyo Mr. Y alikuwa akiishi nao watatu, unaona pale? Pale kulikuwa na nyumba ya maana kweli, enzi hizo tulikuwa tunaonaga tu gari lilikuwa linakuja na kuenda, ila hakuna aliyewahi kubahatika kumuona Mr. Y. Siku moja saa ya mvua kubwa ndipo alikuja watoto watatu na huyu binti akiwa ni miongoni mwao. Hakunielezea kuna nini, ila waliomba hifadhi kwa namna jinsi nilivyokuwa nimeona ni kama walikuwa wakitumikishwa kazi za hatari hatari sana kwa kweli. Nikawa nimewaficha hapo kwa wiki, ila siku moja ile kama mkubwa wao walikuwa wakimuita bosi, alikuja kuwachukua na kuondoka zao haraka sana. Na usiku huo ndio ile nyumba iliwaka moto na kusemekana kwamba ulipatikanika mwili wa mwanaume mmoja na wote tulijua ndo huyo Mr. Y. Sasa ni miguu yake ilimwishia nguvu kwa jina lile tu la Mr. Y. Kwa sababu alihisi Mr. Y kuna mchezo atakuwa anamchezea na yeye ndio yuko na binti yake. Alitoka pale na kumpigia simu Bigi. Mpe Mr. Y simu, nataka kuzungumza naye. Haja kasino bado. Nakuja hapo, ataniambia binti yangu yuko wapi. Alifoka kwa hasira na kukumbuka namna jinsi walivyokuwa wameanza kushirikiana na Mr. Y. Hello Susan, mambo? Salama, nani mwenzangu? Alihoji Susan. Kumbukumbu hizo. Ah, Susan, mbona uko na haraka lakini sana? Nilikuwa nimepiga simu kuulizia kama mtoto wa Vivian ya jambo. Suzani aliinuka na kutizama nani yupo karibu na yeye, kwani alikuwa yuko ndani ya nyumba yake na tayari Brenda alikuwa ameshafikisha umri wa miaka 5 kwa wakati huo. Wewe nani? Akauliza na Suzani. Au sijali. Wala usiwe na hofu, mimi ni mlala hoi tu ambaye anajitafutia riziki, naitwa Mr. Y. Naweza kutunza siri yako tu, ila kama utashirikiana na mimi katika jambo langu. Unataka nini? Nimefungua kasino langu lakini nimekosa mwekezaji. Kama unaweza kuwekeza na mumeo Sajadi, tutakuwa ni share, ningefurahi sana. Suzani alikata simu yake na kuanza kujifikiria. Hapo ndipo alipokuwa amepiga simu na kumtaka mume wake Sajadi afuatilie kuhusu binti yao ambaye alikuwa kituo cha kulea watoto yatima na alikuwa amepewa habari kwa mzungu alikuwa amekuja kutaka kumfadhili. Suzani alikubali akiamini kwamba atamweka binti yake mbali na huyo aliyejiita Mr. Y, bila kujua ulikuwa ni mtego mwingine wa Mr. Y, na alizama moja kwa moja. Mr. Y mshenzi sana huyo. Alibaki tu akiwa anatukana baada ya kumaliza kumbukumbu zake na kuelekeza gari kasino kwa Mr. Y. Basi kilikuwa ni kikao cha dharura na wafanyakazi walimsubiri Brenda wakiwa wamesimama kama kawaida yao inapotokea vikao vya namna hiyo. Sasa hizi aliwasalimia wafanyakazi waliokuwa kwa mara pale. Sasa hivi ni saa 4:30. Ikifika 5 kamili kila mtu anaweza kuondoka. Nimepata mapumziko leo na kesho. Kesho kutwa tukutane kazini. Hakikisha kwamba umemaliza kazi zako ndio uondoke. Aliondoka na kuacha wakiwa wanashangaa baadhi na wengine wakiwa wanashangilia ofa hiyo. Kuna mahali tunaenda leo? Alihoji Aisani ambaye habari hizo zilikuwa ni mpya kwake akiwa anamfuata nyuma. Nitakupeleka hadi kwako, kisha nitaenda nyumbani mwenyewe. Brenda alitangulia mbele na kumfanya Aisani atabasamu. Alimfuata alipokuwa amefika kwenye gari, alimtaka Aisani ampe funguo yeye atamuendesha. Una uhakika? Ndio, alijibu Brenda na kuchukua ufunguo kisha wakawa wameondoka wakiwa wawili tu. Kila nikikwambia kaa mbali na Aisani hunielewi, si ndio? Sasa nitakufanya ukae mbali naye mimi mwenyewe. Alexia alikuwa nyuma akiwa anafuatilia na kuapa kumfundisha adabu Brenda. Aisani alibaki kitabasamu tu nyuma ya gari kisha akamuuliza, kwa nini usingenipa ruksa peke yangu hadi uruhusu ofisi nzima kwa ajili yangu? Sitaki mkeo aseme mimi ni mchepuko wako. Aisani baada ya kujibiwa hivyo alinyamaza zake na kuegemea siti vizuri. Brenda alimtazama kupitia kioo na kumwona alivyokuwa amenyong'onyea. Upande mwingine wa simulizi, mleteni Mr. Y hapa. Nimesema namtaka binti yangu, namtaka binti yangu. Suzani alianza kuleta fujo pale klabu akivuruga vuruga meza za makamari na kufanya akamatwe na mabodyguard huku akiwa anapelekwa ofisini kwa Bonge. Yuko wapi huyo Mr. Y? Nilikwambia kabisa kwamba yupo, lakini hukutaka hata kunisikia. Sasa sijui unakuwa kama nakuongopea. Haya, mtafute. Yuko wapi? Ameenda wapi? Niko hapa. Mr. Y alijibu kwa sauti nzito huku akiwa anazama ndani na akiwa amevalia kinyago usoni kama kawaida yake. Wewe mwanadamu. Alitaka kumfuata na kibao ila alituzwa na walinzi. Nyie nendeni mwacheni tu hapa, hawezi kunizuru. Alijibu Mr. Y na jicho lake la kulia alikuwa lizima, lilikuwa lenye lensi nyeupe kwa ndani hivi na kufanya atishe kidogo. Yuko wapi binti yangu? Binti yako yupi? Unamjua ni yupi? Binti yangu Penina. Yule ulikuwa umeenda kumchukua kituoni. Umeshajua mimi ndo nilikuwa nimemchukua eh.
Umemfanya nini binti yangu nakuuliza? Kama umemzuru na hapa kabisa kwa Mungu nitakuwa Mr. Y, nitakuua. Kabla hujafikiria kuniua, fikiria hili. Mimi pekee ndo ambaye nafahamu wapi aliko binti yako, kama utaniua utampataje? Aliuliza akiwa anacheka. Nitakuua. Hebu acha kunitishia tishia bana maisha. Unamtaka binti yako, leta urithi alioachiwa Brenda. We shetani, usipoupata sahau kuhusu binti yako. Na nikwambie kwamba haitwi Penina sasa hivi, anaishi kwa jina jingine kabisa. Mr. Y alivuta kinywaji na kukibugia, ikiwa naye ni tabia yake pendwa sana ya kunywa. Ingia ndani basi. Hapana. Alikatikia nje Brenda. Twende ubadilishe nguo ya juu, at least ukivaa jezi ya mpira hakuna atakayejua kwamba ni ya kiume. Brenda alizama shati la Aisani na aliona bora afanye hivyo tu. Okay, alijibu Brenda na Aisani kwa macho tabasamu huku akiwa anafungua mlango wake. Alexia alishika steering yake ya gari kwa ghadhabu kweli kweli. Unanitafuta Brenda, siwezi kuvumilia zaidi, nitakuua leo leo na wala sio siku nyingine. Wakati Aisani akiwa anamkaribisha ndani Brenda, huku nje Alexia alitizama namna gani anaweza kumuua Brenda. Alikumbuka nyumba ya jirani kuna kuaga na gari ambalo mara chache sana anaonaga mwenye nyumba akiwa anatoka nalo kutokana na ukubwa wake. Alishuka ndani ya gari lake na kuvizia kuingia kwenye nyumba ile kiwiziwizi ili kukamilisha jambo lake la kuiba lile gari. Suzani yeye alizama ndani ya chumba cha Brenda akivuruga vitu na kuanza kutafuta huo urithi bila kujali kwamba atakutwa huko ndani. Alivuruga ndani ya chumba cha Brenda awezavyo kwa akitafuta na kuzidi kutafuta. Brenda alitoka kama amevalia jezi ya mnyama. Asante. Nikifua nitairejesha. Au sijali hata mimi ya kwako, nikifua nitairejesha. Alijibu Aisan na kutesti zali kwa kumsogelea Brenda na kumbusu mdomoni. Brenda alirudi nyuma na kumtizama. I'm sorry, aliomba radhi Aisan. Na Brenda alijisogeza mwenyewe kisha naye akambusu. I'm sorry. Alimwomba naye radhi kisha kaondoka kwa kukimbilia ndani ya gari. Aisan alitabasamu na kushika alipokuwa amebusiwa na Brenda. Brenda kaondoa gari na Aisan alimtazama hadi alipokuwa amekata kona na kuingia barabarani alipokuwa akitoa macho yake. Kutoka kwenye kona ya barabara alifanikiwa kuliona gari lile kubwa ambalo linakaa kwa jirani yake. Hawa wamesharudi? Alishangaa kwa sababu aliomba apatizame hapo kwa zaidi ya miezi kadhaa, kwani wenye nyumba wanasafiri. Hakuingia kwake, badala yake alitoka kwenye kutazama usalama wa hapo kwa jirani yake. Alishangaa baada ya kuona alamu ya mlangoni ikiwa imeharibiwa vibaya sana. No, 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 no. Aisani alijua gari la watu limeibiwa. Aliingia ndani akachukua funguo ya gari lake kwa ajili ya kufukuzia na alishangaa baada ya kukutana na jam njiani. Kuna ajali bwana, yaani sijui kama yuko hai yule kweli aise. Alishuka kutizama ni ajali gani hiyo. Amemgonga makusudi kabisa, mimi nimeona. Yaani amemgonga mara ya kwanza akarudisha nyuma na kumgonga tena, sijui hata kama atakuwa yuko hai. Aisha alipotosheka na maelezo alielekea kwenye ajali. Miguu yake ilianza kupoteza nguvu kutembea baada ya kuhisi kama ameliona gari alikuwa analifahamu kwa mbele. Alianza kupangua watu haraka haraka na lilikuwa ni gari ambalo ameondoka nalo Brenda dakika chache tu nyuma. Alisema Aisha nikifuata gari lilikuwa limepinduka chini juu juu chini, damu zikiwa zinatoka katika mwili wa Brenda alikuwa amechafuka damu za kutosha. No, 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 no. Brenda aliita tena na kujaribu kuvuta mlango wa gari lakini ulikuwa umeshajiloki. Brenda akiwa katika hali ile ya uzima na umauti alimuona Alexia mbele yake akiwa amevalia kofia akitabasamu na kumcheka kwa kebei kisha akaondoka. Andaa chumba cha operesheni. Leteni damu pia haraka sana. Haraka. Brenda alikuwa juu ya machela akiwa amepelekwa mbio mbio ICU huku Aisan akiwa naye anasindikiza hizo mbio za na machozi. Yuko wapi mjukuu wangu? Madam Sue alikuja mbio mbio na Fred aliyekuwa akimshikilia. Yuko ICU. ICU? Akauliza Madam Sue na kuondoka chini akifungulia kilio cha maana. Nini? Amepata ajali? Nakuja nakuja. Wenga alikata simu na kutoka chumbani kwake. Sijauliza hospitali gani jamani. Alishangaa baada ya kusikia vitu vinadondoka chumbani kwa Brenda aliyeambiwa amepata ajali. Alifungua chumba cha Brenda na kushangaa namna jinsi kilivyo. Auntie, unafanya nini huku? Niache na mambo yangu, alijibu Susan. Brenda amegongwa na gari sasa hivi na yuko ICU. Amegongwa na gari? Akauliza Susan akiwa anashangaa. Ndio, tunapaswa kwenda hospitali, hali yake ni mbaya sana. Napaswa kumuokoa binti yangu au Mr. Y atamuua. Napaswa kupata hizo karatasi za urithi. Wenga alibaki mdomo wazi akishangaa, yani anamwambia binti yake ana hali mbaya, yeye anaanza karatasi za urithi. Dr. Lulu jamani, aliita Madam Sue akilia baada ya Dr. Lulu kutoka katika chumba cha ICU. Alimshika Madam Sue na kumwambia kwamba nakwenda kukupa taarifa ambazo itabidi ujikaze kidogo.
Amekufa? Akauliza Fred akiwa analia, na Madam Sue alishindwa kustahimili, yeye akashuka chini mzima mzima. Hajafariki Brenda, ila amepoteza miguu yake yote miwili. Oho, tatizo hilo. Amepotezaje? Aliuliza Madam Sue. Ameumia vibaya sehemu za miguu yake na mifupa kusagika hivyo hakuna njia yote isipokuwa kumkata miguu yote miwili. Ui jamani, alipiga ukunga Uncle Fred aliyekuwa ameshindwa kupata uvumilivu kabisa. Aisani alienda kwenye ukuta na kujishusha pale mdogo mdogo hadi alipokuwa amefika chini na kuikumbatia miguu yake. Alexia naye alifika muda ule. Amefariki? Akauliza na hakuna aliyemjibu. Amekufa Brenda? Akauliza tena. Amekufa? Ilisikia sauti kimuuliza nyuma yake na alikuwa ni Wenga aliyekuwa amefika mwenyewe pale, huko Susan akiwa amemwacha nyumbani. Brenda amefariki? Alimuuliza Alexia akiwa anamgeuza. Ndio, amegongwa na gari na kufariki, alijibu Alexia. Hajafa na wewe bana, alijibu Uncle Freddy akifuta machozi yake. Nini? Hajafariki ila amepoteza miguu yake yote miwili. What? Alishangaa Alexia na Wenga. Amepoteza miguu? Mbona sijaelewa, amepotezaje miguu? Alihoji Wenga. Baada ya masaa kadhaa kupita, Brenda akatolewa chumba cha ICU akiwa ameshapoteza miguu yake yote miwili na alikuwa ameshakatwa tayari, lakini bado hakuwa anafahamu kabisa. Madam Sue alivuta lile shuka ili kujithibitishia kama kweli mjukuu wake hana miguu tena. Alivuta taratibu ikiwa wote waamini kama kweli Brenda hana miguu, walikuwa wanasubiri kutizama. Alivuta akafika kiunoni na kushindwa kuelewa. Alexia alienda akalivuta lote na hapo miguu ya Brenda ilionekanika kuishia tu kwenye mapaja akiwa amefungwa na bandage na damu damu hivi bado zinaonekana. Mungu wangu. Wa kushika midomo walishika na wa kushika vichwa walishika na wengine walikuwa wameishia kutulia huku Alexia akiwa anafurahia lile. Dr. alimfunika Brenda na kumuondoa pale akampeleka chumba kingine kwa ajili ya mapumziko. Susan naye ndo alifika. Muda huo baada ya kuhangaika kutafuta karatasi za urithi na kuzikosa. Nini kimetokea? Yuko wapi Brenda? Madam Sue alimpokea na kibao kizito sana. Hivi wewe ni mama yake kweli? Eh? Mwanao yupo ICU hadi anatoka hujafika? Hivi ni mama yake kweli? Mwanao yupo ICU hadi anatoka hujafika? Yaani binti yako yuko ICU, wewe uko busy kutafuta karatasi za urithi? Akauliza Madam Sue, na Susan alimtizama Wenga na kujua tu yeye ndiye ambaye amefikisha hizo taarifa. Aisani, njoo mara moja. Dr. Lulu alimuita Aisani alikuwa ameshindwa hata kujinyanyua hadi alipokuwa amenyanyuliwa na Freddy. Alipelekwa hadi ndani ya ofisi ya Dr. Lulu. Vipi huyu? Akauliza Dr. Lulu anamtizama. Naona kama mwili umemwisha nguvu, alijibu Uncle Freddy. Dr. Lulu alimsemesha Aisani ila hata mdomo ulikuwa ni mzito. Alichukua kifaa cha kumpimia pressure na kuanza kumpima huku akiwa anapunguza nguo na mwishowe akaonekanika kupewa kitanda pembeni tu ya Brenda huku drip ikiwa mkononi mwake pamoja na kidude cha pressure. Alimtazama Brenda na kuzidi kulia tu akiwa anawaza nani ambaye atakuwa amefanya hilo tukio. Aisani, uko sawa? Aliingia ndani Alex na Aisani alianza kupata mashaka naye. Uko sawa? Nilienda kuchukulia chakula nje, nimerudi naambiwa kwamba ameshalazwa, pressure imeshuka sana. Aisani mdomo haukuwa unafunga kabisa. Hebu toka nje, mwache apumzike. Anahitaji muda zaidi wa kupumzika. Dr. Lulu alimtoa nje Alexia ambaye alikutana na askari waliokuwa wamekwisha kuwasili wakiongozwa na Tilia. Weka ulinzi hapa, hakuna dokta wala nesi anayeruhusiwa kuingia kwenye chumba hiki mpaka awe na ruhusa yangu. Wewe ndo sekretari wake, si ndio? Ndio. Utatuambia ulikuwa wapi muda ambao Brenda anapata ajali? Ja, hapo mimi nahusikaje labda? Alihoji Alexia akiwa anaanza kupata mashaka. Yuko wapi bodyguard wake? Unataka kumfanya nini? Akauliza Dr. Lulu. Watu wote wa karibu na Brenda ili linawahusu kabisa. Ila tutaanza na watu wa karibu zaidi. Yuko wapi Aisan? Anaumwa na hana ruhusa ya kutoka hapa hadi pale atakapokuwa amekuwa sawa, alijibu na Dr. Lulu. Ataenda kupona polisi. Afande, tafuta mahali alipo na mbebe na umlete hapa. Ofisa Tilia, unasimamia kazi zako na mimi nasimamia kazi zangu. Nadhani kila mtu awe na mipaka na mwenzake pindi linapokuja swala la kazi za mwenzake. Siwezi kuachia mhalifu mikononi mwako pindi akitoroka unadhani kwamba unaweza kuwajibika na hilo? Akajibu Ofisa Tilia. Wewe unadhani pindi nitakapokuwa nimekupatia mgonjwa wangu na akafia mikononi mwako utawajibika kwa kifo chake? Aliuliza naye swali Dr. Lulu. Yuko wapi huyo mhalifu? Tilia, napaswa kumpigia simu mkubwa wako kumwambia kwamba unaleta fujo kwenye chumba alicholazwa mjukuu wangu? Alitishia Madam Sue na Tilia aliacha kuleta fujo pale hospitali. Brenda akiwa ni wa kwanza kufumbua macho yake kabla ya Aisan aligeuza shingo yake na kumwona Aisan kitanda cha pembeni. Alitabasamu akikumbuka busu aliyokuwa amempiga Aisan kabla ya kuondoka na kwenda kupata ajali. Aisan naye alifumbua macho yake na kukuta akiwa anatizamwa.
Brenda aliita na kuchomoa drip pamoja na vifaa vingine vilivyokuwa mwilini mwake. Brenda, uko sawa? Akauliza Aisan. Hapana, alikataa Brenda. Wapi panauma? Nikuitie Dr. Lulu? Niko sawa tu Aisan, ila nahisi kama miguu yangu haisogei, naona kama vile nina maumivu makali sana mguuni. Brenda bado hakufahamu kwamba alikuwa ameshakuwa kilema wa miguu miwili. Aisani alishia tu kulia huku akiwa anamtazama Brenda na kumkumbatia. Unalia nini? Akauliza Brenda alipokuwa ametaka kukaa sasa, alihisi kama kuna utofauti kwenye mwili wake. Mbona sifili miguu yangu? Akahoji Brenda na kutaka kufunua shuka ila Aisani akamzuia. Kuna nini? Akauliza Brenda akiwa anamshangaa Aisani kwa namna jinsi anavyolia. Kuna tatizo na miguu yangu? Aliuliza na kumtazama Aisani. Hapana, lakini huna haja ya kuitazama muda huu, alijibu Aisani akitabasamu na kumwashiria kila kitu kiko salama. Brenda, umeamka? Aliuliza Dr. Lulu akiwa anamlaza. Usiamshe iko kichwa chako hicho. Hebu kilaze kilaze kilaze. Dr. Lulu alimlaza akiwa ni kigezo cha yeye kutoona miguu yake. Kwa nini? Kichwa chako hakiko poa. Usikiamshe. But sifili miguu yangu, yani alafu nahisi kama vile maumivu sana miguuni kwangu. Dr. Lulu alifungua upande wa chini na kutizama, akaona damu zikiwa zinatoka zaidi. Okay. Ajali umepata kweli, lazima usifili miguu yako kwa sasa hivi, ila itakuwa poa tu baadaye. Dr. Lulu alipiga simu na kutaka nesi alete sindano ya usingizi ili wamrudishe na theater kwa ajili ya kutizama kwa nini damu inatoka kwa wingi kwenye magoti yake. Sindano ilifika na Brenda kauliza, mnanichoma sindano jamani? Kidogo tu wala hautaisikia, alijibu Dr. Lulu. Kwa nini usichome kwenye drip? Akauliza Aisha na kana mshika mkono Dr. Lulu. Tunapaswa kumrudisha chumba cha theater haraka sana. Huenda kuna mshipa mmoja hivi ambao hatujaweza kufunga vyema, alijibu Dr. Lulu taratibu na kumjibu Isa. Okay, alijibu Isa na kumtazama Brenda akimwachia tabasamu tena. Kutakuwa kuna shida na mimi, mbona unacheka cheka sana we? Tayari sindano? Akauliza Brenda akiwa anashangaa. Ndio. Ah, jamani hata sijahisi. Isikia rais au kichwa changu kinakuwa kizito. Aisha alikuwa kumwekea kichwani kwa akiwa anamgusa gusa nywele zake. Kama unahisi usingizi lala, ukiamka utakuwa poa. Aisani, miguu yangu ina shida? Alihoji Brenda. Na kuahidi kuwa na wewe Brenda kwa hali yoyote ile, sawa? Alijibu Aisani na Brenda akamuuliza, sitaweza kutembea tena? Aisani alitosha machozi na kumbusu Brenda mikono yake. Nitakuwa na wewe kwa hali yoyote ile. Hii ni ahadi nakupa leo, sawa? Usingizi ulimchukua Brenda akiwa ameshapewa ahadi na Aisan. Dr. Lulu alitoa shuka na moja kati ya mguu uliokuwa umekatwa ulikuwa ukivuja damu mfululizo. Andaa theater room, fanya haraka sana, haraka. Dr. Lulu alifungua bandage na damu ililuka kwa presha kubwa sana. Andaeni chumba, fanya haraka. Nini kimetokea? Aliuliza Susan aliyekuwa amekuja na kukutana na damu za kutosha pale ndani. Mungu wangu, nini tena? Kuna nini? Alex akamuuliza nesi. Hali yake imezidi kuwa mbaya. Tunamrudisha tena chumba cha upasuaji, alijibiwa na nesi. Theater tena? Brenda, unadhani kwamba unaweza kukiepuka kifo kwa mara ngapi labda? Alitoa dawa yake ambayo alikuwa nayo ndani ya pochi chake. Ngoja tuone utakiepuka kifo mara ngapi. Alexia alitazama alipokuwa ameingia yule nesi na kuzama ndani. Huku haparuhusiwi watu, alijibu nesi akiwa anaandaa vifaa. Ndio, unaitwa kula Dr. Lulu. Ila nielekeze niweke nini na nini hapa. Weka hivyo tu, alijibu nesi na kutimua mbio mbio. Alexia alianza kuchovya vifaa vile ndani ya ile dawa na alipokuwa amemaliza alivibeba huku akiwa anakutana na yule nesi akiwa anarudi tena. Dr. Lulu, mbona yupo tena kwenye chumba cha mgonjwa? Oh, atakuwa ameingia theater. Ewe uende sasa, nimesha kuwekea kila kitu vizuri. Asante, alijibu nesi. Nini kimetokea? Akauliza Madam Sue akiwa anaingia na Freddy waliokuwa wameenda kuchukua nguo za Brenda. Hizi damu za nini? Akauliza Madam Sue kwa nguvu. Kwa nini zinatokea kwenye chumba cha Brenda? Alifungua mlango na kuchanganyikiwa zaidi baada ya kumkosa mjukuu kitandani na kukutana na damu tu za kutosha. Madam Sue hakuweza kuvumilia na kujikuta akiwa anazimia pale pale kwenye damu za mjukuu wake. Huyo ndo Madam Sue bana. Kisikia mwingine photocopy. Bibi, bibi na nusu. Brenda aliita Uncle Freddy. Amerudishwa tu huko ndani ila yuko sawa, alijibu Aisha, na Alexia alimjibu kimoyomoyo. Wala hawezi kuwa sawa. Subiri kidogo na uone. Ili jamaa na roho mbaya ili Alexia. Kama mama kama mtoto. Do, ai, Dr. Lulu. Aliita Madam Sue alikuwa amekwisha kuzinduka na alikuwa ameshapita masaa mawili. Usijali, yuko sawa kabisa, pia tunaomba radhi kwa hili lililo limetokea, aliomba Dr. Lulu na Brenda akiwa nyuma yake kwenye machela akitolewa na nesi na kurudishwa tena kwenye chumba chake.
Alexia alikunjua mikono yake aliyokuwa ameikunja na kushangaa imekuwaje tena hajafia huko. Mimi nahitaji kumwonyesha mjukuu wangu hapa. Kwa sasa hivi sikushauri. Hebu mwache kwanza kwa sababu anahitaji muda mwingi sana wa kupumzika. Sawa, alijibu Madam Sue aliyekuwa amepoza hatari. Nesi, Nesi, aliita Alexia akiwa anatizama kama kuna aliyekuwa yuko nyuma yake. Vile vifaa ulivitumia? Ndio. Kwa nini nauliza? Nilikuwa nimesahau kuambia ila nilihisi kama vile nilikuwa nimeona kutukutu hivi kidogo, kwa hiyo nikawa nimepata na mashaka. Ondoa off. Kabla ya kuvitumia tunaweka kwenye dawa ambayo huwa vimelea vyote hatarishi. Okay. Alijibu Alexia akijichekesha na kumwachia mkono nesi yule. Mshenzi we Brenda. Kwa nini unakiepuka kifo mara ngapi wewe? Eh? Nani ambaye alikuwa amekupa habari kuhusu Brenda kuwa hapa? Alishtuka baada ya kuuliza swali hilo na Aisha ambaye alikuwa nyuma yake. Aligeuka akiwa anajiamini kabisa. Niliambiwa na Sharuk. Tena nyumbani. Dr. Lulu amesema kwamba hahitaji mtu hapa tena. Aisani alianza mwendo huku Alexia akiwa anamfuata. Twende nyumbani ukimaanisha kwamba twende nyumbani kwako? Alimuuliza huku akiwa anaweka mkono wake mkononi mwa Aisani aliyekuwa ameutoa na kuendelea zake kutembea. Aisani alifika kwake na kumkuta Sharuk akiwa ameketi huku akiwa anasikiliza muziki kwenye iPhone zake huku akiwa anafanya shughuli za kwenye PC. Unafanya nini hapa na wewe? Bosi, kuna system mpya hapa nimeitengeneza, ikitiki tu nitakwambia. Hutaamini aisee kama ni mimi nimefanya hivyo kwa sababu itakuwa ni balaa yani. Kwa nini uko hapa? Kwani kuna mahali ambapo nilipaswa kuwa? Aliuliza Sharuk na kumtizama Alexia kisha akamrudisha macho yake kwa Aisan. Kuna nini? Akauliza na Sharuk. Brenda amepata ajali. Mungu wangu, wapi? Saa ngapi? Lini hiyo? Anaendeleaje? Alexia amesema wewe ndio ulikuwa umempa taarifa ya wapi alipolazwa Brenda. Mimi? Akauliza Sharuk akamtazama Alexia kwa mshangao. Okay, mimi ndo nimesababisha ajali. Lakini nimefanya hivyo kwa usalama wako tu kwa sababu okay, mimi ndo nimesababisha ajali. Lakini nimefanya hivyo kwa usalama wako kwa sababu badala ya kufuata kilichotupeleka pale, wewe unawaza tu mapenzi. Aisani alitoa silaha yake na kumshuti, ila Sharuk aliwahi na risasi ile ikapita juu kidogo ya bega lake baada ya kukosa mwelekeo sahihi wa kufyatua moyo wake. Usijaribu siku nyingine Alexia. I will kill you bila kufikiria chochote kile, kaa mbali na Brenda. Akamwambia kwamba nitakuua. Alitupa ile silaha yake pale chini kisha akawa ameelekea chumbani kwake na kufunga mlango kwa hasira. Uko sawa? Akahoji Sharuk akimfuata na kutaka kumkagua. Alexia alimsukuma na kutoka nje akiwa na hasira. Alienda kupanda gari lake alilokuwa amelitelekeza nje kipindi akiwa anaenda kupiga tukio na kuondoka. Alipokuwa ameondoka tu, kiatu kikubwa cheusi cha kitajiri kilitoka kwenye giza alipokuwa amejificha na kutikisa tikisa tu mguu wake. Mnaanza kugombana nini watoto wangu? Kwa sauti ile nzito iliyokuwa imetoka katika kinywa chake, basi sauti ile iliashiria kwamba alikuwa ni Mr. Y. Brenda alita Dr. Lulu ambaye alikuwa amesimama pembeni yake, huku Madam Sue, Susan, Uncle Freddy, Wenga pamoja na Aisan wakiwa wameketi. Hivi unafahamu kwamba watu wote waliokuwepo hapa ndani wanakupenda? Ndio, alijibu Brenda. Na watakupenda haijalishi kwamba utakuwa katika hali gani. Akauliza Dr. Lulu. Unamaanisha nini? Akauliza Brenda, na Madam Sue alikuwa amekwisha kuvumilia na kujikuta akiwa analia tu akiwa anatoka nje. Kuna shida gani tena juu yangu? Mbona bibi yangu analia? Uncle Freddy sikitika tu na kutoka akimfuata Madam Sue nje. Kuna nini? Akauliza Brenda. Aisan akamsogelea na kumwomba Dr. Lulu ampishe kwani alishindwa hata kuzungumza naye. Aisan aliketi kitandani na kuanza kumpapasa nywele kabla ya kusema chochote kile kitu mdomoni mwake. Unajua wewe ni mzuri, haijalishi utakuwa katika hali gani. Iwe ya uzima au ya ugonjwa. What's wrong with me? Akamwambia kama nina shida gani? Akauliza Brenda akianza kububujika na machozi. Hamna shida, mbona unalia sasa? Akauliza Aisan akimfuta machozi. Wenga naye alijikuta akiwa anatizama juu kuzuia machozi yake kutoka. Tunataka ujue kila mmoja wetu hapa ndani anakupenda, haijalishi kwamba tuko katika hali gani. Upendo wetu juu yako hauwezi kabisa kupungua. Na shida gani Aisan? Ni miguu yangu imeparalyze. Siwezi kusikia kabisa yani. Akauliza Brenda akiwa anataka kufunua shuka. Aisan akamzuia kisha akamsogelea karibu zaidi akambusu kwenye paji la uso. Kisha akaanza kufunua ile shuka taratibu akiwa anatoa juu kwenda chini, huku Brenda akiwa anahema haraka haraka. Madam Sue na Uncle Freddy wao walikuwa kwa mlangoni wakitazama kupitia kioo kidogo kilichokuwa pale. Aisani alikaribia kumaliza magoti na alipandisha macho kumtazama Brenda ambaye alikuwa akihema huku akitazama namna jinsi shuka lilivyokuwa linashushwa taratibu kabisa, huku akimtazama Aisani. Baada ya kufika pale, mkono wake ulikuwa ni mzito sana kushuka zaidi. Malizia, nataka kujua nini kimenitokea. Uko tayari? Alihoji Dr. Lulu akiwa anamshika begani. Ndio, alijikaza Brenda kutoa jibu hilo. Hebu toa pumzi nje mfululizo kisha urudishe ndani. Brenda alifanya hivyo na Dr. Lulu kama amempa ishara Aisani amalizie sasa alichokuwa anakifanya.
Aisani alitoa shuka lote na Brenda alibaki akiwa amestaki tu kwa muda, ni kama vile alikuwa amelewa. Miguu yangu imeenda wapi? Akamuuliza Dr. Lulu na kuinua macho yake akimtizama. Unakumbuka mara mwisho ulipata ajali, si ndio? Akauliza Dr. Lulu. Havihusiani Dr. Lulu. Nimekuuliza miguu yangu iko wapi? Aisani, iko wapi miguu yangu? Brenda ni kama alikuwa ameanza kupaniki sasa kwa sababu alikuwa anamshika Dr. Lulu na Aisani kwa pamoja kwa mikono tofauti. Miguu yako iliharibika vibaya sana na madokta hawakuwa na budi bali kuikata. Kuikata? Mmeikataje kataje? Mmeikata mimi natembea na nini sasa Aisani? Eh? Stop joking, leteni miguu yangu. Brenda, nimesema nataka miguu yangu. Brenda alianza kupiga kelele huku akiwa anamsukuma Dr. Lulu kwa kuona kwamba yeye ndiye alikuwa amekata miguu yake. Brenda, tulia. Usinishike, alimkataza Aisani asimguse. Brenda, alikuja Madam Sue na yeye akikataliwa hapo hapo mlangoni. Usiniite. Unaweza kuwa bibi yangu na kuruhusu nikate miguu yangu. Mimi nitatembeaje sasa? Ilikuwa ni kwa ajili ya usalama tu wa maisha yako, alidakia Susan. Maisha gani sasa? Maisha gani ya kuishi bila kutembea? Nitafanyaje shughuli zangu mimi? Hii roho ina kazi gani kama sina miguu? Alifoka Brenda. Toka, tokeni wote. Sitaki kumwona mtu yote kati yenu. Brenda aliita Madam Sue na Brenda akamrushia mto alikuwa ameulalia. Nimesema tokeni! Alipiga kelele kwa nguvu na Dr. Lulu aliwataka wote waondoke na kumwacha kwanza atulize panic. Walitoka nje ila walisimama nje ya mlango kumtizama Brenda aliyeleta fujo kwa kutupa tupa mashine huku na kule na vile vyote ambavyo vilikuwa viko karibu yake. Akiwa pale pale alimaliza vyote na sasa alitazama miguu yake, mapaja yake yaliyokuwa yamefungwa kwa kuzungushiwa bandage. Alianza kuzivuta zile bandage na Aisha ndo alikuwa ni wa mwanzo kuona ile tukio. Anajiumiza, alisema akifungua mlango na kukimbilia ndani. Brenda aliita Aisha na kuishia kusukumwa tu mbali na pale alipo. Kaa mbali na mimi, alilia Brenda na kuzidi kujiumiza hadi iliyomfanya Uncle Fred na Wenga wawahi kwenda kumshika mikono ili kumzuia. Niacheni. Brenda alianza kujirusha na ilibidi Aisani sasa apande pale alipo na kumgusa tu mshipa wa shingo aliyomfanya mpaka kazimia. Damu zilianza kutoka kwa upya tena kwa wingi sana. Mungu wangu. Alipiga ukunga tu Madam Sue. Hii ni hatari jamani. Kumuingiza sieta mara tatu kwa siku moja ni hatari sana, alisema Dr. Lulu na kuanza kuzuia damu isitoke kwa kuplesha mshipa wa damu tena. Mnamrudisha tena? Alihoji Madam Sue. Ndio, alijibu Dr. Lulu na kuanza kuita nesi. Waambie. Madam Sue alizima na akataka kudondoka kawaida kabisa, alidondoka na kuanza kutikisa mwili. Hii ni nini? Dr. Lulu? Mtizame huyu haraka sana. Ana pressure, huenda akapata stroke huyu. Aliuliza Uncle Fred akiwa anashangaa na kuuliza stroke ndo ameparalyze? Aisan alibaki katikati yake amechanganyikiwa. Mpaka hapo msikilizaji, katika sehemu ya 4 gaidi mwenye moyo wangu sina la ziada. Bibi Salma Rashid Ramadhani analo la ziada, lakini ni katika sehemu inayofuata itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu. Mimi director weni Simulizi Mix ndo andaji na tuma na enjoy. Sehemu inayofuata iko ndani ya SMX app. Mimi kama mimi msimuliaji wako nahisi kwamba Alexia ni mtoto wa Suzani, lakini roho mbaya kama mama yake tu. Kama ni kweli basi tuwe pamoja katika sehemu ya 5 kutaka kujua ilikuwaje. Lakini nini mwisho wa michezo? Aisani anaonekana kafa kaoza, yuko tayari kumchapa hata Alexia risasi amuue kwa ajili ya Brenda. Brenda mwenyewe ndio hivyo tena, akibusiwa tu kidogo basi hata maumivu hayasikii. Aliinuka na tabasamu baada ya kukumbuka busu la mtaalamu Aisani kule ofisini kwao. Kilichoendelea msikilizaji, basi tuwe pamoja katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 5, tutaendelea huko.